طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير حبيبنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا.
محدثة
وبعد،
وكل بدعة ضلالة
أيها الحاضرون معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu mliohudhuria
في النار. Ndugu zangu Waislamu, baada
katika msikiti huu Masjidul Ghamama mara baada ya salati al-maghrib leo lailatu 28 min shahri Shawwal
ya Allah tabaraka Mtume alaihi wasallam,
sanata
tuna furaha
1433 min al-hijra. Leo hii lailatu sabt, usiku wa kuamkia Jumamosi wa tarehe 28
ya Islami
ya mwezi wa Shawwal 1433 Hijria, ambayo ni sawa na tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2012.
mwezi
Allah kwa mapenzi yake ametukutanisha hapa katika msikiti huu ambao ni nyumba miongoni mwa nyumba zake Subhanahu wa Ta'ala,
Kweli ni jambo la kufurahisha
kwa lengo na madhumuni ya kuyazungumzia, kwa lengo na madhumuni ya kuzungumzia mambo ya dini.
katika mwamko
Na kwa mujibu wa ratiba ya ndugu zetu wenyeji wetu,
kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kadhalika wana mwamko wa kuambiana
inaonekana mada itakuwa ni umuhimu wa kushikamana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
maneno, kadhalika wanahisi
Wakati wa sala al-asri au baada ya sala al-asri katika Masjid Nur
na wanahisi wajibu vile vile
tulizungumzia suala la uongozi, umuhimu wa uongozi katika Uislamu.
kuitumia
Tumezungumza baadhi ya mambo muhimu uongozi katika Uislamu, na sasa hivi ni umuhimu wa kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah tabaraka wa taala
Kwa hakika mada hizi au maudhui hizi
atupe vile vile mwamko na
ni mtiririko unaofuatana.
nguvu na nia na azma za kuyafanyia kazi yale ambayo tunaambiwa maneno ya kheri.
Sasa nitatoa maelezo mafupi kuunganisha muhadhara uliopita na muhadhara tulionao, kwa sababu baadhi ya ndugu zetu
Tuwe tuna mwamko na changamoto na himma ya kufuatilia mambo ya kiilmu na mambo ya kisheria ya dini yetu.
hawakujaliwa kuhudhuria kwenye muhadhara ule, na kwa kuwa maudhui hizi zina mtiririko mmoja, hatutaweza kuanza katikati,
Kadhalika Allah atupe moyo na nia na azma za kuyafanyia kazi,
pamoja na kwamba kila moja ni maudhui mbali,
tusiishie kwenye kusikia.
lakini nataka ujumbe ufike kwa mtiririko mzuri.
Allah tabaraka wa taala amewasifia alladhina
Kwenye muhadhara wa Masjid Nur
yastami'una ahsana, yeye amewasifia wale ambao wanasikiliza maneno na wakawa wanayafuata yale yaliyoyafunza.
tulizungumzia suala la uongozi katika Uislamu. Nikasema kabla ya kutaja wasifu wa kiongozi na masharti yake,
Kwa hiyo mimi ndugu yenu nimekaa hapa mbele huu,
namna ya kumpata kiongozi, haki za kiongozi kwa raia wake, haki za raia kwa kiongozi wao na mengineyo yanayotajwa katika vitabu vya ilmu
namwomba Allah tabaraka wa taala mazungumzo machache
yaliyofafanuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Na muhadhara yetu ya leo au kalima yetu ya leo
Tuna haja ya kufahamu historia yetu na kujitazama sisi, kwa nini tuko katika mazingira haya, tukawa sisi hatuna uongozi mmoja au kiongozi mmoja
tazungumzia juu ya
mwenye kauli anayesikilizwa na wafuasi wake ambaye ni Waislamu.
maalimi ahli sunnati wal jamaa,
Tatizo nini? Kwa nini mpaka tumekuwa katika hali hii? Na sisi tutafahamu kwamba Uislamu ni dini yenye nidhamu.
njia maalamu
Uislamu ni dini iliyowekwa kwenye utaratibu mzuri,
jamaa,
una mafundisho mazuri ya kuvutia kiasi ambacho maadui na makafiri wanaiga kutoka kwenye Uislamu. Lakini sisi wenyewe tumeshindwa kunufaika na Uislamu.
ahli sunna jamaa,
Kwa nini tuko katika hali hii? Lakini pia kabla ya kuanza muhadhara huo nilitanguliza tambihi faida kutoka kwenye Qur'an, nikaisoma aya 57 katika suratu Al-Ahzab, pale Allah tabaraka wa taala aliposema, innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu
kwa sababu kulifahamu jambo hili na kuifahamu au kuifahamu njia hii na kuzifahamu njia zake kutamsaidia mwenye kutaka kujua haki
lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum wa a'adda lahum 'adhaban muhina,
na kuifuata, kutamrahisishia kuweza kuisoma,
wale ambao wanamuudhi Allah na wanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam wamelaaniwa wao duniani na akhira,
kwa sababu pale ukibainikiwa kwamba njia ya haki ni ipi,
na Allah amewaandalia wao adhabu yenye kufedhehesha, adhabu ya udhalili.
basi inakuwa ni vigumu kuweza kuifuata.
Nilitanguliza aya hii
Na sote tunakubaliana
kutokana na munasaba wa tukio au matukio yanayojikariri ya kumkashifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kwamba hivi sasa, hasa katika zama za wasemaji wamekuwa ni wengi kwa jina la dini,
Vitendo vya kumkashifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
makundi yamekuwa ni mengi,
na kumdhalilisha
ubabaishaji umekuwa ni mwingi,
yeye na wake zake,
na kila unamsikia
kuidhalilisha dini ya Kiislamu na kuikashifu,
anasema kwa jina la dini,
ni laana kubwa sana, ni laana kubwa sana.
kiasi ambacho nishawahi kufikiria baadhi ya
Ni jambo ambalo linaweza kuwaletea watu maangamivu kwa haraka kabisa. Naudhu billahi min sakhati, fa Allah tukinge na ghadhabu zake,
nyinyi mliosoma mmetutatiza na mmetuchanganya,
na aipeleke ghadhabu hiyo kwa watu waliomkufuru na wale wenye kumuudhi yeye Allah tabaraka wa taala na mtume wake.
hatujui tufuate lipi sasa. Mara hivi, yule asema vile,
Na haya yote wanayofanya makafiri ni chuki, ni alama za chuki zao ambazo ni nyingi, hakuna anayejua mikadari yake isipokuwa Allah.
yote ikiwa sisi ambao ni maamuma ambao hatukusoma, hatujui namna ya kufanya.
Lakini wanayotudhihirishia ndio haya. Allah anasema, qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar,
Haya yamekaririwa na wengi katika watu
zimedhihiri chuki kupitia vinywa vyao na yale yaliyofichwa na vifua vyao ni makubwa zaidi.
Waislamu, pengine watu wamezaliwa katika Uislamu na kuishi katika mfumo
Makafiri wana chuki dhidi ya Uislamu, dhidi ya Waislamu. Maana ukitazama kwa undani ni kwa nini wanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad amewakosa nini wao? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na Uislamu, ametoa mafundisho, ametoa muongozo kwa viumbe, imekuwa ni rahma na ni neema kwa viumbe. Amewakosa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wafikie kumdhalilisha na kutunga mafila maovu na machafu ya kumkashifu yeye? Yote haya ni kwa sababu ya chuki na uadui dhidi ya Uislamu na Waislamu. Na sisi kwa udhaifu wetu hatuna namna ya kufanya ila kumwomba Allah tabaraka wa taala apeleke ghadhabu zake na adhabu zake kwa wao. Allahumma anzil alaihim sakhataka alaihim, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Na sisi kwa haya matukio yanayotokea tunatakiwa ndio tuzinduke zaidi na tuwe na mwamko wa kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuyafuata mafundisho yale aliyotufundisha, aliyoyaacha katika Uislamu. Na kwa kufanya hivyo makafiri wanakasirika sana, kwa sababu wao lengo lao Wanataka kututoa sisi katika Uislamu. Wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim, wanatamani wengi katika wale waliopewa kitabu lau kwamba nyinyi baada ya imani yenu, lau kwamba nyinyi mrudi kwenye ukafiri baada ya imani yenu, lau kwamba wanatamani lau wangekuwa na uwezo wangewatoeni nyinyi kutoka kwenye Uislamu baada ya kuwa nyinyi ni Waislamu,
Wafuasi
kwa sababu ya uhasidi walionao katika nafsi zao. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, hawataacha kuwapigeni vita mpaka wahakikishe wanakutoeni kwenye dini yenu wakiweza.
masahaba. Kadhalika hao wema waliotangulia
Sasa sisi kila wanapofanya zile hila na chokochoko zao dhidi ya Uislamu na Waislamu, sisi ndio tuonyeshe muamko zaidi wa kushikamana na dini na hasa kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuyakamata mafundisho yake, tukaishi kwenye Uislamu ule aliyokuja nao.
kubwa wa Ahlusunna Waljamaa walichukulia pamoja vile
Allah tabaraka wa taala ataleta nusra kwetu.
Al-Imam Abu Hanifa
Lakini tukienda kinyume na hivyo, sisi tutakuwa kama wao.
Muhammad bin Thabit rahimahullahu taala,
Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani lau kwamba nyinyi mkufuru kama walivyokufuru wao, ili muwe sawa sawa.
Anas rahimahullahu taala, Al-Imam Shafi'i Muhammad bin Idris rahimahullahu taala,
Tayib, tulipoeleza nukta hii, alafu tukaingia katika suala la uongozi, tukasema
na Al-Imam
Waislamu
Ahmad bin
ukitazama historia yao utaona kwamba wameishi kwenye vipindi viwili tofauti,
Shaybani, kadhalika Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi,
kipindi cha Makka na kipindi cha Madina,
Al-Imam al-Auza'i, Sufyan ath-Thawri, Sufyan ibn Uyayna,
kipindi cha Waislamu kuwa katika udhaifu na kipindi cha Waislamu kuwa katika nguvu. Walipokuwa katika udhaifu
Al-Imam al-Bukhari Muhammad bin Ismail,
hawakuwa na kauli, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na kauli ya kuwatawala watu.
Al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj
Makafiri ndio walikuwa wamemiliki kila kitu katika nchi ya Makka, mpaka sehemu takatifu ya ibada makafiri wao walikuwa wameishika na wakiabudu masanamu yao pale, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na maswahaba zake.
Qushairi an-Naisaburi, Al-Imam Abu Daud At-Tayalisi, Al-Imam at-Tirmidhi, Abu Isa Isa
Maswahaba zake walikuwa wakiteswa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hana cha kusema,
Al-Imam Ibn Majah Muhammad bin Yazid al-Qazwini,
mpaka akawaamrisha wahame watoke kwenda sehemu mbalimbali kama vile Habasha.
na Al-Imam an-Nasai wa ghairihim.
Mwisho wa yoyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam udhia ulipomzidia, amri Allah ikaja akaamrishwa kuondoka aende Madina, akahamia katika mji wa Madina.
Wafuata
Waislamu wote walipo, popote pale walipo, wakatoka wakenda katika mji wa Madina pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa hawa ni muhajirun,
hawa wote as-salaf, salafuna salih, salafuna salihun,
wakastahiki fadhila za Allah tabaraka wa taala kwa hijra yao hii.
ni waliotutangulia sisi kwa wema,
Na pale waliwakuta tayari ndugu zao Waislamu wakazi wa Madina,
yani katika quruni al-mufaddala.
Ausi na Khazraj, ambao majina ya kabila ya zile zikawa majina yale imeshaondoka, hakuna tena Ausi na Khazraj, yani kwa maana kwamba ikawa sio nembo yao tena, ikaja Ansar.
Kwa ahlu ni wale ambao wameshikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala
Hili ni jina walilopewa na Uislamu, wakaitwa Al-Ansar.
na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi
Hii Ausi ni jina la kabila na Khazraj ni jina la kabila. Ni makabila mawili ya Kiarabu yaliyotokea sehemu za Yemen, wakahamia Madina kwa miaka mingi sana.
juu ya njia watu wa hao tuliowataja katika masahaba
Lakini walipomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyoeleza Allah, wayansuruna Allah wa rasulahu, walimnusuru Allah tabaraka wa taala na Mtume.
hapo sallallahu alaihi wasallam na ashabu alkiram ridwanullahi taala.
Watu hawa wakaitwa Ansar. Na Allah anapowataja katika Qur'ani hataji Ausi wala Khazraj, anataja Ansar, asema wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar,
Kadhalika katika masahaba lakini akaishi katika maisha yake akiwa anashikamana kitabu juu ya ufahamu wa wema waliotangulia.
wanatajwa kwa jina la Ansar. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamia Madina na sheria ikaanza rasmi,
Huyo akaitwa ni katika ahlu sunna waljamaa, ni katika watu waliolazimiana sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na amelazimiana na jamaa ya Waislamu ahlu sunna,
ikawa kiongozi mkuu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na baada yake wakafuata makhalifa wake wanne. Habari zao tumezieleza kwa muhtasar katika muhadhara wa baada al-asri na vipindi walivyotawala. Uislamu ukawa umeshtadi na kustawi vizuri katika vipindi hivi, kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina, halikadhalika kipindi cha makhalifa wanne.
watu wa karne tatu zilizo bora. Na kuna ushahidi juu ya hayo kutoka ndani ya
Uislamu ulisimama katika misingi ya kisawasawa, ukawa ni ndiyo dini inayoogopewa, ndiyo dini inayotawala katika ardhi.
Na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kauli za masahaba na kauli za tabi'in na kauli za maimamu ambao tumewataja.
Miaka 30 baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wote walikuwa katika jamaa na walikuwa na imamu mmoja,
Sasa aya ziko nyingi, pamoja na maneno ya wanawachuoni tuliyotaja pia yako mengi.
isipokuwa kipindi fulani hivi kuanzia mwaka 36 Hijiria palitokea matatizo, Waislamu walikwaruzana
Mimi nitataja baadhi.
baina ya Waislamu masahaba, makundi mawili ya masahaba walikwaruzana na ikafikia kupigana, lakini wakafuata amri ya Allah tabaraka wa taala aliposema, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, yakiwa makundi mawili katika Waislamu yatapigana, basi fanyeni sulhu baina yao.
Miongoni mwa maandiko yaliyokuja kuhimiza bali kulazimu Waislamu
Watu walipigana vita vya Siffin kwa sababu ya fitna ilikuwa imetokea,
wafuate na washikamane na njia ya watu hao tuliowataja,
mpaka ameuawa Ali bin Abi Talib mwaka 40. Mtoto wake Al-Hasan bin Ali akashika madaraka kwa muda kiasi cha miezi 6 kwa nafasi ya baba yake.
kauli yake Allah tabaraka wa taala iliyoko katika Suratu Nisa
Kisha yeye ndiye akaitisha sulhu, ule mzozo uliowagawa Waislamu, yeye akaitisha sulhu.
ya aya ya 115
Na sulhu aliitisha pamoja na kwamba yeye alirithi madaraka kutoka kwa baba yake, akamwita Muawiya bin Abi Sufyan akamwambia, kuanzia leo najiuzulu ukhalifa wangu nakupa wewe Muawiya, na tumalize tofauti zetu zilizopita baina yetu, tofauti zilizopita baina yako wewe na babangu, mimi sitaendeleza ule ugomvi uliojiri baina yenu, nataka Waislamu wote wawe kitu kimoja.
15. Taala anasema aya hii: waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana huda
Wakaungana Waislamu wote na Hussein Hassan bin Ali akajiuzulu.
wayattabi' ghayra sabili lmu'minin
Fasumia dhalika al-am am al-jamaa, mwaka huo ukaitwa ni mwaka wa jamaa, umoja wa Kiislamu ukarudi tena.
ma
Baada ya hapo Waislamu wote wakawa wako chini ya utawala mmoja, lakini ni ufalme sasa, ufalme na utawala wa Bani Umayya, kizazi cha Umayya, mpaka mwaka 132 Hijiria utawala wa Bani Umayya ukaanguka, ikasimama daula ya Abbasiya, Banu Abbas, familia ya Abbas bin Abdul Muttalib.
Allah pia yule ambaye hakumwasi Mtume sallallahu
Kizazi chake kikasimama kuendesha Uislamu kwa miaka mingi sana, mpaka mwaka 656 takriban au 556.
atakayemwasi sallallahu alayhi wasallam
Ukaondoka utawala ule, ukaja mwingine, ukaja mwingine, hivyo hivyo. Lakini Waislamu walikuwa wana dual, wana ukhalifa, wana uongozi.
baada ya kubainikia yeye uongofu,
Uongozi ulikuweko. Hata hao Bani Umayya baada ya utawala wao kuanguka upande huku wa Baghdad, upande wa mashariki wa Kiislamu, wakina Abdurrahman ibn Sakhr,
baada ya kumbainikia alayhi wasallam,
Saqru Quraish, Abdurrahman Dakhili, Saqru Quraish katika Bani Umayya, wakakimbilia upande wa magharibi, wakaingiza Uislamu Ulaya katika nchi za Spain.
tabaraka
Waislamu wakatawala kule Spain kwa muda wa miaka 800.
baada ya kumbainikia yeye uongofu,
Sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, lakini takriban miaka 400 iliyopita kule Spain ilichezwa mechi moja kubwa sana ya kusherehekea kuanguka kwa utawala wa Kiislamu Spain.
kisha Allah anasema na akaifuata
Almuhimu, Waislamu walikaa na Uislamu ukaleta athari. Nimeyataja hayo pia kwa ufupi katika muhadhara uliopita.
sio nuwallihi
Sasa mambo yakaendelea, duwali zile nchi za Kiislamu zikawa zina dola za Kiislamu zimesimama, na moja katika dola hizo ilikuwa ni dola ya Waturuki, Ottoman Empires, ambayo ilikuwa iko chini ya nchi ya Uturuki.
kuwa wa nusrihi
Ikenda mpaka ilipofika mwaka 1800, sikumbuki na 800 na ngapi, Waturuki wale wakaanza kuifuta sheria ya Kiislamu katika kanuni zao, katika shughuli zao za kila siku.
kuingiza katika
Wakawa wanaingiza kanuni, sheria za kimataifa, sheria za kikafiri katika kuwatawala watu.
hiyo ya
Na ilipofika mwaka 1924 Uislamu ukafutwa kabisa.
Sasa sisi tunapoisoma Qur'an
na ukawa hautawali tena na dola ikaanguka chini ya utawala wa Mustafa Kamal Ataturk. Mustafa Kamal
Yatadabbaruna alquran,
walibadilisha vitu vingi, inasemekana mpaka pia waliwahi kubadilisha adhana ikawa inaadhiniwa Kituruki. Kwa hiyo Uislamu ukafutwa kabisa, ikawa hakuna tena sasa umoja wa Waislamu kwamba hii ndio jamaa ya Waislamu kimataifa na huyu ndio kiongozi wa Kiislamu kimataifa. Jambo hilo likawa ni khabaru kan, limeshapita tayari.
Inaposoma Qur'an au mtu anaposoma
Nikaeleza kwamba mwaka 1928 baadhi ya Waislamu na wanaharakati wa Kiislamu kule nchini Masri wakiongozwa na Hasan al-Banna, Omar Tilmisan na wengineo wakaasisi chama kinachoitwa Muslim Brotherhood au Al-Ikhwanul Muslimun.
anazingatia
Lengo na madhumuni ni kurudisha umoja na dola ya Kiislamu iliyoanguka. Miaka minne tu baada ya kuanguka dola, wao wakaanzisha chama hicho, chama ambacho sasa hivi kina madaraka kule Misri, lakini baada ya miaka 84 ndio umeingia madarakani. Lengo na madhumuni ni kurudisha ule ukhalifa uliopotea. Sasa mimi maudhui yangu kuhusu sunna, umuhimu wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam utaanzia hapa pale ilipoanguka dola bu chini, alafu zikaanza harakati nyingine. Ndipo hapa nitaanzia maudhui yangu, kwa sababu tunapokuwa tunatazama historia na mwendeleo wa mambo, matukio mbalimbali, tukiyatazama matukio haya kwa nia ya kuzingatia, kwa mazingatio na kwa ajili ya kutaka kusoma, tutapata faida. Lakini tukiyatazama matukio kama habari za kutuliwaza, tumechoka wenyewe, tumefanya shughuli zetu, tumechoka, sasa tunataka visa tuvisikie ili tuliwazike, hatuwezi kufanikiwa wala tutajifunza chochote. Ndipo pale ukaona watu wengi wanapenda mihadhara yenye visa. Watu wapewa visa, kisa hiki, watu wanafurahi. Mtu akitoka pale nafsi yake imekuwa safi kabisa, amefurahi kama vile ametoka kwenye sinema ya Amitabh Bachchan au Arnold Schwarzenegger, kama vile atoka kuangalia sinema. Alhamdulillah, amefarijika. Kwenye habari kama hizi zinazotajwa kwenye Qur'ani na kwenye Sunna na historia za umam za mataifa mbalimbali, historia ya Uislamu, kuna mazingatio kama anavyotuambia Allah tabaraka wa taala, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, mna ndani ya visa vyao, mna ndani katika visa vyao kuna mazingatio kwa watu wenye akili. Laqad kana fi qasasihim, kwa hakika mna katika visa vyao, habari zao zinazoelezwa, ibra, mazingatio, liulil albab, kwa watu wenye akili. Tunatakiwa tujifunze kwa matukio kama tukio kama hili, tuwajifunza nini sisi Waislamu? Kwa nini dola ya Kiislamu imeanguka? Kwa nini nguvu ya Waislamu imetoweka? Walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin. Na Allah anasema nguvu ni ya Allah na mtume wake na waumini. Mbona sisi nguvu hiyo hatuna? Ilikuwepo ikaondoka. Zipi sababu zilizopelekea kuporomoka na kutoweka nguvu hizi? Haya ni masala tunatakiwa tujiulize. Kwa daula ya Kiislamu ilianguka. Nilimsoma al-Imamu al-Alusi Abu al-Maali mwenye kitabu Sabbu al-Adhab, ambaye ni mtoto wa al-Imamu al-Alusi mwenye kitabu Shihabuddin mwenye kitabu Ruh al-Maani. Mtoto wake Abu al-Maali ana kitabu cha Sabbu al-Adhab ala man sabba al-ashab. Imamu al-Alusi al-Baghdadi alipokuwa akizungumzia daula ya Uthmania, kwa sababu yeye aliidiriki utawala ule wa Uthman, aliudiriki yeye.
Akawa anasikitishwa na hali aliyokuwa akiiona ya watu kuwa mbali na dini. Ikawa watu wameacha dini. Ule Uislamu wa kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yote, Uislamu ule ukawa haupo. Ukaja Uislamu wa mila. Kila mwenye mila yake ataitekeleza mila yake, alafu Uislamu baadaye. Mzaramu atafuata mila yake ya Kizaramu, alafu Uislamu baadaye. Mdengereko atafuata undengereko wake, kisha Uislamu baadaye. Matumbi, Mgindo, Makonde, Makua, Myao, Sunani, kila mmoja atafuata mila yake kwanza, alafu dini baadaye. Na kama itatokea jambo mila na dini, atachagua mila kwanza. Hali ya Waislamu ilifikia kiwango hicho, na kitu kikubwa kilichowapelekea huko ni ujinga. Ikawa Waislamu wengi hawaijui dini yao. Ikafikia sasa ule ujinga umevuka kiwango mpaka wampata Muislamu eti ajui kusoma Qur'an, lakini Muislamu hajui kusoma Qur'an, jambo ambalo ilikuwa hulipati kwa watu waliotutangulia. Mjinga awa mjinga katika mambo mengine huko mbele, lakini kusoma Qur'ani ajua kile anachokisema. Anaposimama kuswali aswali vizuri, ajua hukumu ya swala na ajua yale anayotamka kwenye swala maana yake nini. Yaani hayo ni mambo ya kawaida. Alafu kuna mambo mengine, elimu kubwa kubwa, elimu za lugha kama elimu ya nahwu, sarfa, balagha na mafungu yake matatu, ilmu almaani, albayani, albadii na elimu nyinginezo, elimu za faraidh, elimu za mustalahu alhadith, elimu za usul alfiqh. Hizo walikuwa wanatabahari nazo maulama. Lakini haya mambo ya kawaida ya kutekeleza wajibu wa kila siku walikuwa Waislamu wakiyafahamu. Sasa ikafika wakati haya yale, yani Waislamu wakafika kiwango cha ujinga sasa mpaka yale mambo ya msingi hawayajui. Muislamu utampata Muislamu ni Muislamu, ana heshima, muungwana, lakini mpe Qur'ani, hebu soma tu, soma tu kawaida, hajui, hajui kabisa. Mwambie Muislamu, hebu nitajie majina 40 tu katika yale 99 ya Allah ambayo amesema atakayehifadhi ataingia peponi. Wewe Muislamu nitajie 45 tu. Wewe mzee mwenye miaka 60, 70, wewe kijana wa miaka 50, 45, 30, hajui. Atajua wachezaji wa mpira wote, atawafahamu pamoja na baba zao, lakini dini, kumjua Allah, hamna kitu. Walifikia Waislamu kiwango hicho, hali ikawa mbaya sana. Kwa hiyo ule ujinga, mila, taasubi zile na ukabila na vitu gani vikaathir. Allah akaleta, akaondosha ile izza, maana hakuna Uislamu sasa, izza lazima iondoke. Kama Uislamu haupo, basi Allah ataondosha heshima na nguvu kwa Waislamu. Uislamu ukiwepo, heshima na nguvu itarudi kwa Waislamu. Kwa hiyo watu wakawa wako mbali na Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nguvu ikawapotea. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam fa in ibtaghaina al'izzata fi ghairihi adhallana Allah. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema maneno haya, sisi ni wale watu ambao Allah ametupa izza, yani ametupa ushindi, ametupa nguvu, ametupa heshima kwa sababu ya Uislamu. Sisi ni watu tumepewa nguvu na heshima kwa sababu ya Uislamu. Tukitaka heshima na nguvu katika usiokuwa Uislamu, Allah atatudhalilisha. Hebu tazama ummam katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mataifa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika wakati ule Warumi walikuwa wako mbali katika taaluma, Mapeshi ya wale walikuwa wako mbali katika taaluma, Mahindu wako mbali, yani Wathaniyuna nao pia wako mbali, wanatengeneza majengo makubwa makubwa, wakitengeneza silaha, wakitengeneza hiki na kile, majahazi baharini yanatembea, wao ndio wanatengeneza.
Wale Waarabu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza nao dini, kwa maana ndio aliwaletea Uislamu, hawakuwa wakijua zaidi ya ngamia. Mabedui kabisa, ummiyun la ya'lamuna alkitab, ni watu wajinga, hawajui kusoma, hawajui kuandika. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa katika watu ambao ni wajinga kabisa, hawajui masala ya kusoma. Wenzao Warumi wanasoma, Mapeshi wanasoma, sijui wa nani wanasoma, au Mahindu wanasoma, Magiriki wanasoma, na wana ustaarabu wao na mambo yao. Mabedui wale wa Maka walikuwa hawana chochote, ni watu wanyonge zaidi ya kufanya biashara, wakienda Shamu, wakirudi, wakienda Yemen, rihlat ash-shitai was-saif. Lakini angalia Uislamu ulipoingia, na wao wakaukunjulia vifua, wakauingiza kwenye vifua na wakaufanyia kazi Uislamu. Waliwatawala wote hawa kwa wao kujua kuisoma Qur'an na kuyafuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliwatawala wote hawa. Dola ya Warumi ilianguka, dola ya Mafursi ilianguka, na wakatawaliwa na Waislamu. Sasa sisi tutakapojivua au tutakapojivua gamba, tukauacha Uislamu, tukautazama ule ndio Uislamu na sisi ndio Waislamu, basi tutapata udhalili. Na ndiyo hali hii tunayoishi nayo leo. Sasa hayo yalitokea, ikasababisha dola kubwa ya Kiislamu ilikuwa na nguvu na utamaduni ikaanguka, kwa sababu watu waliuacha Uislamu. Sasa wale waliokuja wanaharakati wa kutaka kuirudisha ile nguvu ya Uislamu walitumia njia isiyokuwa ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakutaka kuangalia pale walipojikwaa, kwa nini Uislamu nguvu yake imepotea, kwa nini Waislamu wamepoteza nguvu. Wakataka kulazimisha kwamba lazima turudi kwanza kwenye dola, tushikamane, tulete umoja, tuwe kitu kimoja dhidi ya makafiri, lakini bila ya kuangalia hawa Waislamu wanaoitwa kwenye umoja ni Waislamu wa sampuli gani. Je, ni Waislamu ambao wameukubali Uislamu kwa nyoyo zao na vitendo vyao? Tayari Uislamu washauingiza kwenye vifua vyao, wako tayari? Kwa sababu tuambiwa aqimu daulatan islamiyatan fi qulubikum tuqam lakum fi ardhikum, simamisheni dola ya Uislamu kwenye nyoyo zenu kwanza, dola itasimama kwenye ardhi. Kama haikusimama kwenye nyoyo, katika ardhi haitasimama. Sasa Uislamu utasimama vipi kwenye nyoyo? Nafahamika ni kuukunjua Uislamu na kuingiza katika moyo. Hebu angalia Allah tabaraka wa taala anavyowazungumzia Mayahudi katika Suratu Nisa. Sikumbuki ni aya kuanzia ya 90, aya 60. Allah anasema alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut waqad umiru an yakfuru bih ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك سدودا. Aya zikaendelea zikatiririka katika mtiririko huo. Nini maana yake? Mpaka kafikia Allah kusema fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Hebu nipe habari kuhusu wale waliopewa kitabu. Alam tara ila alladhina yaz'umun, nipe habari za wale ambao wanadai annahum, kwamba wao amanu bima unzila ilaika, wameyaamini yaliyoteremshwa kwako, wama unzila min qablika, na yale yaliyoteremshwa kabla yako, lakini yuriduna an yatahakamu ila taghut, wanataka wao kuhukumiana kwa taghut, kwa sheria isiyokuwa ya Allah. Wayuridu shaitanu an yudhillahum dhalalan baida, shetani anataka kuwapoteza upotevu wa mbali. Waqad umiru an yakfuru bih, na waliamrishwa na hali ya kuwa wameamrishwa mkufuru sheitani.
Anasema Allah tabaraka wa taala, yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti waqad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudhillahum dalalan ba'ida. Wanataka kujihukumu kwa taghut na hali ya kuwa wao wameamrishwa wamkufuru taghut, na shetani anataka kuwapoteza upotevu wa mbali. Sasa sikiliza, anasema wakiambiwa wao taalau, njooni, taalau ila ma anzala Allahu, njooni kwenye kile alichokiteremsha Allah tabaraka wa taala, wa ila rasul, na njooni kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, njooni tujihukumu kwa sheria ya Allah. Raaita almunafiqin yasudduna anka sududa, utawaona wanafiki wanazuia, wanakataa kabisa, wanawazuia watu kuzuia kwa nguvu, hawataki. Fakaifa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma jaa'uk yahlifuna billahi in aradna illa ihsana wa tawfiqa. Kwa hiyo hawa watu hawataki kuhukumiwa kwa kitabu cha Allah wala kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawautaki Uislamu huo. Sasa hebu watazame wanavyosifiwa katika Qur'ani hao Mayahudi na Manasara wanaodai, alafu jitazame na wewe zinapokuja amri za Allah na amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huleti ubishi, huzuii? Je, unazifuata amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam au unazidharau au unazipuuza? Tunatakiwa tujitazame nafsi zetu. Aya hizi zimekuja kuelezea Mayahudi na Manasara, lakini pengine zinaweza zikatutandika hata na sisi wenyewe, kwa sababu Uislamu hatukuufungulia vifua vyetu. Uislamu pengine uko kwenye ndimi zetu, tuwasema tu mimi Muislamu, mimi Bwana Juma, mimi Bwana Muhammad, mimi Bwana Abdullahi, mimi Ali, basi ukabaki Uislamu wa majina, lakini maisha yetu sisi yako katika mila na taratibu zisizokuwa sawa sawa. Sasa wale waliotaka kuurudisha Uislamu na kurudisha nguvu ya Uislamu wakaja katika sura ya na njia za kisiasa. Uislamu haukatai siasa, ile siasa inayotakiwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini sasa wao hawakuwa hivyo, wakataka kwenda na siasa hizi hizi zilizoletwa kutoka kwa makufara, hizi hizi ndio ziutumikie Uislamu. Kwa hiyo tuingieni kwenye demokrasi, tupambaneni, tuingieni tukapambane kule mbele, tuungane, bila ya kuangalia kwa nini Waislamu wamekhtalifiana. Kabla ya kutazama kwa nini hatuna umoja, kabla ya kulingania tuwe kitu kimoja, tuangalie ni sababu gani iliyopelekea sisi hatuko kitu kimoja. Tumwangalie ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia. Sasa watu wakazifumbia macho hizi sababu zilizowagawa Waislamu, wakafumbia macho mambo yaliyowapa udhalili Waislamu, wakatafuta njia nyingine ya mkato ya kutaka kufika kwenye madaraka. Kweli chama cha Ikhwanul Muslimin na vyama vinginevyo vikapambana sana, lakini kwa njia hizo tunazozizungumza wamepambana, wamepambana mpaka katika baadhi ya nyakati wakawa wanafanya matukio makubwa ya kutisha. Kwa mfano, waliwahi kumuua waziri mkuu katika mwaka 1948 baadhi ya vijana wa Ikhwanul Muslimin, na wale wafuasi wa waziri mkuu yule wakalipiza kisasi mwaka 1949 wakamuua kiongozi mkuu wa Ikhwanul Muslimin Sheikh Hassan Al-Banna As-Saati. Pia mwaka 1954 wakafanya jaribio Ikhwanul Muslimin la kuleta mapinduzi na kuipindua serikali ile. Majaribio yale yalifeli, yakasababisha madhara makubwa, yaliongozwa na kina Sayyid Qutb na wengineo, Allah warehemu waliokufa katika wao. Lakini ileta hatari mbaya kabisa. Ikaanza kampeni ya kamata kamata, wakakamatwa wale wote walionekana wamehusika, majela, magereza yakajaa. Na mwaka 1966 Gamal Abdel Nasir akawahukumu kuwa nyonga kina Sayyid Qutb na grupu lake. Ikhwan Muslimin akaendelea na harakati zake, lakini tayari washachanguka. Wengine wamekimbilia Sudani, wengine wamekimbilia nchi za Khalij, wengine wamekwenda Europe, wengine wamekwenda huku, wametawanyika duniani, lakini harakati zikawa zinaendelea.
Zinaendelea mpaka alipokuja kuuawa Anwar Sadat, harakati zikaendelea hivyo hivyo mpaka juzi wa Misri walipoikataa serikali ya Mubarak, wakafanya maandamano, wakaipindua serikali ile, vuguvugu lile la maandamano na fitina kutoka magharibi, wakampindua yule bwana, nchi ikakamatwa na jeshi, kisha ukaitishwa uchaguzi huru kama wanavyosema Ikhwan Muslimina, wakarusha kete yao chini ya chama cha Haki na Uadilifu kikiongozwa na Dr. Mohamed Morsi, wakakamata nchi baada ya miaka 84. Tukirudi kule nyuma, tulisema kwamba sababu ya kuporomoka dola ile ya Kiislamu haikutazamwa na watu hawakuijenga. Kwa hiyo watu wasiojenga katika harakati zao misingi ya dini, kama hawakujenga leo, hata kesho pia hawatajenga. Na kama hukuwajenga watu, basi huwezi kuzalisha, maana utapanda ulichokivuna. Haiwezekani ukapanda mtama ukaja ukavuna lulu au ukavuna mahindi. La, utapanda utavuna ulichokipanda. Sasa Ikhwan Muslimin, kwa sababu wao wamejikita katika mrengo na mambo ya kisiasa, nchi wameipata. Sasa hebu tuangalie leo Misri au Ikhwan Muslimin wamekamata dola, ndio ule ukhalifa umerudi, ile izza ya Waislamu imerudi. Katika mambo ambayo tutayasoma katika vyombo vya habari, magazeti, na tukisikiza habari, tutasikiza habari ambazo yanda biha aljabin, paji la uso la mwaga jasho, habari za kusikitisha. Mursi anatangaza kwamba nchi yake itahukumu kwa kanuni na sio kwa sheria ya Allah tabaraka wa taala. Asema mimi, msemaji wake anasema Mursi hakuchaguliwa kwa ajili ya Waislamu, yeye ni kiongozi wa Misri wote. Kwa hiyo hatafuata sheria, hatafuata sharia ya Allah, yani hatafuata kitabu wala sunna. Yeye ataangalia kanuni zitakazowaongoza wa Misri wote. Sisi tumeweka matumaini. Kuna watu wameishi katika maisha matumaini hayo, kwa sababu katika nembo za Ikhwan Muslimin zinawaambia watu Allahu ghayatuna warasulu qudwatuna walquranu dusturuna waljihadu sabiluna walmautu fi sabilillahi asma amanina. Maneno matano Ikhwan Muslimin wanayatangaza. Si humu watu wanapita vyama vya siasa wana kauli mbiu yake, kauli mbiu yao haki, haki sawa kwa nani? Hiyo ni kauli mbiu. Na wengine nao sijui nini huko, kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu. Sasa na Ikhwan Muslimin walikuwa nao wana mambo matano. Allahu ghayatuna, lengo letu sisi ni Allah, tunataka Allah peke yake. Warasulu qudwatuna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chetu. Walquranu dusturuna, Qurani ndiyo katiba yetu. Waljihadu sabiluna, na jihadi sisi ndiyo njia yetu. Walmautu fi sabilillahi asma amanina, kufa kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah, hili ndio jambo kubwa tunalotamania katika nafsi zetu. Walikuwa wakiimbishwa hivi, lakini ni maneno wanayaimba tu. Ama kuyajenga watu, kuwajenga watu katika misingi ile inayotakiwa, hilo jambo haliko. Na ndio hii leo nchi imepatikana, lakini ule Uislamu hatuuoni. Ndio yatangaza kwamba tutakwenda kwa sheria, hatutakwenda kwa sheria, tutafuata kanuni. Moja hiyo. Pili, likateuliwa baraza la mawaziri. Zaidi ya 60% ya mawaziri ni Wakristo kwenye nchi inayohesabika kwamba ni nchi ya Kiislamu yenye utamaduni wa Kiislamu wa muda mrefu, tena yenye wanavyuoni, imetoa idadi kubwa ya maulama. Waja wafanya mawaziri kuwa ni Wakristo, Waislamu kidogo. Alafu ikatangazwa kwamba atamchagua naibu wa rais wa Jamhuri ya Misri kuwa ni mwanamke. Sasa sisi huwa hatujifunzi kupitia matukio, tunataka shortcut. Akija mtu kutuambia tusikubali, Tuingieni humu tukarekebisha huko. Tunaona kila anayeingia badala ya kwenda kurekebisha, badala ya kubadilisha, abadilika yeye. Sisi bwana, si kwamba tumekosa elimu au tumekosa kadha au tumekosa kadha. Hii hishma kuondoka na nguvu kuondoka, tumekosa dini. Dini hatuitaki kwa kuwa hatuijui. Hili ndio tatizo kubwa linalowasibu Waislamu, kwa sababu tunalalamika, lazima tuandae madaktari wetu. Leo kuna madaktari wangapi bingwa Waislamu? Sio wetu hao? Lakini wamekosa nini hawa? Hawa wamekosa Uislamu. Kuna viongozi wangapi katika ngazi ya mawaziri, ngazi ya kadha, ngazi kadha, wakurugenzi, wangapi Waislamu tena ni wataalamu? Wamekosa nini? Walichokosa ni Uislamu. Ima katika bunge au katika baraza la uwakilishi kuna Waislamu wangapi? Lakini je, wako pale kutetea Uislamu au kutetea Jamhuri ya Muungano? Kuna viongozi duniani, kuna viongozi wangapi, wataalamu wangapi wa Kiislamu? Lakini vipi wanaosaidia Uislamu? Kitu gani wamekikosa watu hawa? Hawa wamekosa kitu kinachoitwa malezi ya dini. Wamekosa imani katika nafsi zao. Tuna nguvu kazi ngapi mitaani leo, wanawake kwa wanaume, lakini wanashindwa kuufanyia kazi Uislamu. Kitu gani wamekosa hawa? Wamekosa Uislamu. Jichukulie wewe mwenyewe nafsi yako sasa. Ukitaka kuhukumu watu vizuri, kabla hujaonyoosha kidole kwa mwingine, jinyoshee kidole wewe mwenyewe nafsi yako. Ichunguze familia yako wewe, mke wako na watoto wako na wale ambao wako chini yako wewe. Hebu jitazameni nyinyi, mwaufuata Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au ndio huo Uislamu wa kindengereko na kimakonde? Kama ni Uislamu wa ovyo ovyo tu, kuishi tu ovyo ovyo. Angalia nyumbani kwako, watu wangapi wanaswali na watu wangapi hawaswali. Na hao wanaoswali hao waswali wakiwa wajua swala au waswali kufuata mkumbo? Yaani nikisema nyumbani kwako, na wewe mwenyewe pia jihesabu. Swala ipo? Ile roho ya swala ipo? Tunapokuwa tunasimama mbele ya Allah Rabbul Alamin, ile swala yenyewe ipo? Twapata ladha na swala? Maana muumini anapoingia katika swala ndio ameingia kwenye starehe sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Bilal, arihna bisalati ya Bilal, arihna bisalat, tustareheshe sisi kwa kuswali ewe Bilal, lete raha. Bilal anakimu Allahu akbar, Allahu akbar. Akishakimu pale Mtume aingia katika swala, watu wana raha ndani ya swala kwa sababu wanajua kitu gani wanachokifanya. Khushuu katika swala ndiyo roho ya swala. Na mtu kama hana imani, hana ilmu ya kile kinachosomwa, imamu anaposoma aya watu watakiwa wazizingatie, wanyamaze kimya kimya. Fa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inaposomwa Qur'ani na imamu pale, nyinyi nyamazeni kimya, msikilize ili mpate kurehemewa. Sasa hujui chochote wewe. Sasa ikitokea bahati mbaya imamu ana sauti mbaya, ndio kabisa wakereka, wataka sauti ile nzuri ili uliwazike. Sasa wenzetu hawakuwa hivyo. Kwa hiyo swala yako, hebu itazame swala yako wewe na nyumbani kwako, swala ipo? Swala tu ili swala la msingi ambalo ni imaduddin, swala ipo? Haya, sasa wewe wasubiri askari kutoka wapi aje kulazimisha kuswali? Ni ishara ya kwamba nyumba yako haina dini. Mke wako na watoto wako wanajisitiri, wanavaa vazi la Kiislamu kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisai lmuminin yudinina alayhinna min jalabibihin. Ewe nabii, waambie wake zako, waambie banati zako, watoto wako wa kike, waambie na waambie wanawake wote wa Waislamu wajifunike kwa majalabibi yao. Wanawake zetu wavaa majalabibi, wajisitiri sisi wake zetu. Sasa angalia wale waliotangulia walipata izza kwa sababu aya hii ilipoteremka, Mtume amekaa kwenye majlisi kama hivi na maswahaba zake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Majlisi haijaisha, alichomoka mtu mmoja akafikisha habari, jamani, Zimeteremka aya za hijabu, wanawake waambiwa wajisitiri. Wanawake wakaingia kwenye kazi, kwenye shughuli sasa, ikawa wanapasua mashuka yao, wanatengeneza mahijabu, huyu kashona hivi, watu wamevaa mahijabu, wanatoka sasa. Anasema mmoja katika walioshuhudia tukio hilo, anasema wakajaa katika mitaa ya Madina, wanatembea huko, utaona kana kwamba katika vichwa vyao kuna kunguru weusi, wanawake tu, majalabibu. Hapo hapo amri haijakwisha, wahai bado mbichi kabisa, hata joto lake halijakwisha, jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam halijakauka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiteremshiwa wahi anavuja jasho kutokana na uzito wa wahi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika sisi tutatupa juu yako neno zito. Kwa hiyo anapoteremshiwa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna jabinahu la yatasaffadu araqa, paji lake la uso linabubujikwa na jasho, na hapo ni katika siku ya baridi kali, jasho la mwagika, jasho la Mtume halijakauka. Kazi watu washaifanyia aya hii. Sisi kuna miaka mingapi ishapita, Qur'ani tuko nayo twaisoma asubuhi na jioni, usiku na mchana. Wake zetu bado hawavai hijabu. Twaandamana sisi watoto wadogo wa mashuleni, watoto wetu wa Kiislamu wavae hijabu, lakini mama zao majumbani wanatoka hapa mpaka stendi, hapa mpaka sokoni, hapa mpaka huko, wakiwa wamevaa lakini wako uchi. Nani asilijua hili? Kitu gani kimekosekana kwa watu hawa? Sasa tutamwelekezea kidole nani? Sisi tumeukataa Uislamu ndani ya vifua vyetu na majumba yetu. Swala za matatizo, amri hazifuatwi. Angalia leo mambo mangapi? Hebu tazama ilipokuja amri ya Allah tabaraka wa taala katika aya 90 91 au 91 92 katika suratul Maida. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil amri fil khamri wal maisir ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Enyi mlioamini nyinyi, kwa hakika hapana vingine pombe, kamari, ramli, mizimu, hivi vyote ni najisi, ni uchafu katika amali za sheitani, jiepusheni navyo ili mfaulu. Kwa hakika hapana vingine, shetani anataka kukuingizeni nyinyi kupitia pombe na kamari, awaingize kwenye chuki na uadui, na anataka kuwazuieni nyinyi na dhikri ya Allah, na atakuwazuia ninyi msiswali, komeni. Anasimulia mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Abu Talha alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi, maanake pombe ilikuwa haijaharamishwa moja kwa moja, kilichokatazwa ni kwamba ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi mlioamini msikurubie kwenye swala na hali ya kuwa mmelewa mpaka mkijua kile mnachokisema. Kwa hiyo mtu akishaswali isha yake anakwenda zake kilabu, anakwenda kunywa pombe, chupa zake kadhaa, mitungi yake kadhaa, anakwenda kulala. Asubuhi akiamka pombe imeisha, anakwenda zake swala alfajiri, au analewa kidogo baada ya swala alfajiri mpaka ikifika dhuhuri iko sawa sawa, anakwenda kuswali. Pombe haijaharamishwa moja kwa moja. Sasa baadhi ya maswahaba walikuwa wakifanya biashara ya pombe, auza, achukua pombe yake kwa maporini, analeta mjini, anawauzia watu wale wanywaji. Abu Talha alikuwa akilea mayatima. Mayatima wale pesa zao au ile mali yao akaichukua akaingiza katika mradi wa pombe, akachanganya yake na mayatima, akaingiza kwenye mradi wa pombe, ikawa anauza pombe. Sasa kashaingiza mitungi ya pombe, jarara jikubwa tu, mtungi mkubwa wa pombe ushaingia. Sasa ataka kuuza. Aya inakuja, enyi mlioamini, kwa hakika hapana vingine, pombe, kamari, ramli, mizimu, najisi ni katika matendo ya shetani, jiepusheni nayo ili mfaulu. Haya, ingekuwa yangu mimi ningekuwa sina matatizo. Kuna mali ya yatima hapa, ya Rasulullahi, sasa itakuwaje mali ya yatima? Akaambiwa ndio hivyo, tayari mambo yashaharibika. Kwa hiyo watu wa Madina wakaanza kumwaga pombe, mitungi wakaivunja. Sio kwa maana mtungi huu nitakwenda kutilia maji sasa ngoja niuoshe. Wakavunja.
Na watu wale wa Bahrain pia wakakatazwa, nahahum ar-rasul anhakum an arba, anhakum anil hantami wad-dubai wal-muzaffati wan-naqir. Vile vyombo vya kuhifadhia pombe pia wakaambiwa wavivunje, wakavunja vunja machupa yao pamoja na mitungi yao, wakatupilia mbali. Wanasema wasimuliaji, Madina siku hiyo ikawa inachirizika mifereji ya pombe, maji yanamwagika na yanakwenda, kumbe ni pombe. Yule auza chang'aa, yule auza sijui hivi, yule auza hivi, mbege, yule hivi, kila mmoja na pombe yake, zimemwagwa hapo hapo. Angalia sasa, hawakusema ya Rasulullah, tusubirie tuuze hii kwanza, ikisha pesa ikirudi tuangalie biashara nyingine, kwa sababu mtaji ndio huu huu, hatuna mitaji mingine. Maadamu amri imekuja, pombe ni najisi, ramli najisi, mizimu najisi, kamari najisi, ni matendo ya shetani, jiepusheni nayo. Watu wakafuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amri ya Qur'an. Pombe ikamwagwa na biashara ikaishia hapo. Sisi tuko namna hiyo. Ni mambo mangapi sisi twasema subiri, ngoja kwanza. Waambiwa, wapewa fatwa ya wazi kabisa, qala Allahu qala rasulu, hili jambo halifai, riba haram. Watafuta fatwa ya shekhe mwingine, eti hii haramu. Watafuta mtu ambaye atakulegezea msimamo, bwana, hiyo sio haramu, wajua hii, akupa maneno. Sasa unajua mashehe wengine bwana, mimi siwaelewi. Wajifanya huelewi kwa sababu wataka maslahi, hutaki dini. Sasa hili ni tatizo ambalo limewakumba Waislamu. Tatizo hili likiwakumba Waislamu, Waislamu hawawezi kupata uongozi. Tatizo hili likiwakumba Waislamu, Waislamu hawatapata heshima. Tatizo hili likiwakumba Waislamu, Waislamu hawatapata nguvu, watadhalilishwa duniani. Na haya ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yushiku an tadaa alaykum al-umamu kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha qalu aw min qillatin nahnu yawmaidhin ya rasul Allah qal bal antum yawmaidhin kathir walakinakum ghuthaa kaghuthai as-sayl walayanzi'anna Allahu min suduri aduwikum al-mahabata minkum walayaqdhifanna Allahu fi sudurikum al-wahn qalu wama al-wahnu ya rasul Allah qala hubbu ad-dunya wa karahiyatu al-maut. Hadithun adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mataifa yanakurubia kuitana kwa ajili yenu nyinyi kama vile wanavyoitana walaji wa chakula kwenye sahani ya chakula. Mataifa yanakurubia kuitana, wapange njama za kuwamaliza nyinyi kama vile watu wanavyoitana kwenye sahani ya chakula. Jamaa, njooni tule. Wanakusanyika kuja kuishambulia sahani ile. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa chakula asusa ya makafiri. Wataitana waje wawatafune kama vile inavyoliwa sahani ya chakula. Masahaba wakashangaa, sisi hali itakuwa hivyo? Awa min qillatin nahnu yawmaidhin ya Rasulullah, hivi ni kutokana na uchache wetu kwa wakati huo ya Rasulullah, tutakuwa kidogo kiasi ambacho makafiri watatudhalilisha hivyo? Si leo tutataka kujua sisi kidogo au wengi? Sisi ni kidogo au wengi? Tutaka kujua hilo, sio? Sasa huyu bwana anauliza, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tathmini yake haikosei. Sisi tukahesabu tukasema watu wako milioni 45, kumbe wako 48. Tukakosea katika idadi. Kwani watu wakisia tu waongeza sifuri mbele. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye idadi yake anakizungumza, anazungumza kwa wahi. Allah anayejua idadi ya kila kitu. Anasema hivi, bal antum yawmaidhin kathir, nyinyi kwa wakati huo mtakuwa wengi. Wingi si hoja. Sio hata Waswahili wasema hivi, wingi sio hoja. Wingi tu kwa maana ya wingi tu hausaidii kitu. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Mara ngapi bwana kikundi kidogo kimewashinda kundi kubwa kwa idhini ya Allah? Mara ngapi imetokea namna hiyo? Angalia vita vya Badri, makafiri ni mara tatu ya Waislamu, walipigwa kipigo cha mbwa mwizi makafiri, wakasambaratishwa kabisa na Uislamu ukapata nguvu. Kam mara ngapi bwana? Sasa nyinyi wakati huo mtakuwa wengi, wingi wenye walakini. Asema walakinnakum ghutha, Lakini nyinyi ni takataka, nyinyi duni thamani, hamna maana. Kaghuthai saili, kama vile takataka zinazobebwa na maji ya mvua. Hamna uzito, hamna kima, hamna thamani, kwa sababu hamna dini. Mtakuwa namna hiyo wakati huo. Wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum, Allah ataondosha kutoka kwenye vifua vya maadui zenu woga wa kuogopeni nyinyi, hawatawaogopeni. Ndio haya matukio, mara yule amchora Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara huyu atunga filamu ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumdhalilisha. Haogopi. Utamfanya nini? Utafanya nini? Atapanga anavyotaka yeye, mpe huyu, huyu usimpe, piga yule, yule kadha. Basi Allah ataondosha hofu katika nyoyo za makafiri, hawatawaogopa Waislamu kwa sababu Waislamu wameacha dini. Sasa inawezekana wewe ni mmoja katika mchango wa wale wenye kuidhoofisha dini ya Uislamu kwa sababu hutaki dini. Tukihesabiwa tutaonekana hapa tuko watu 200. Kumbe wewe hutaki Uislamu. Uislamu wako ni wa miziki, Uislamu wako ni tariku sala, hutaki kusoma, hutaki kujifunza, mke wako yuko ovyo ovyo, hutaki dini, hutaki chochote. Wewe wawa mchango sasa wa kuuharibu umma wa Kiislamu. Wewe ndio unaleta ufisadi katika ardhi. Nyinyi mtakuwa ni kama takataka zinazobebwa na maji ya mvua. Hamwezi kujikontroli wenyewe. Takataka zinazobebwa na maji ya mvua zapelekwa, hazijipeleki zenyewe, na sisi tutapelekwa. Takataka za maji ya mvua hazina hiari kwamba mimi nataka nikasimame pale kwenye ukuta ule, zapelekwa tu, na wala hazijui zitaishia wapi. Ndio hii mifumo inayoletwa ya kibiashara, mifumo ya taaluma, mifumo ya kimaisha na mambo mbalimbali yanayoletwa kwetu sisi. Sisi twenda tu, twenda tu kichwa kichwa, kama vile gari lisilokuwa na taa, kama ngamia kipofu. Kile utandawazi na sisi utandawazi tena tuufunua zaidi. Ikija sijui riba, basi sisi twaja riba yake kiboko. Ikija nini, kila uovu sisi tuuparamia na tuongeza juu yake. Siasa sisi tumo, kila nini tumo, kila kitu tumo, sisi tupandia tu kwamba hivi hivi, hii ndio sawa. Nyinyi mtakuwa kama takataka zinazopelekwa na maji ya mvua, na makafiri hawatawaogopeni. Wala yakdhifanna Allahu fi sudurikumul wahn, Allah ataingiza katika nyoyo zenu kitu kinachoitwa wahn. Ni kijispea gani hiki? Kuna kidudu kitaingia katika vifua vya Waislamu au baadhi ya Waislamu chaitwa wahn. Watu wakashangaa pale, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamal wahnu ya Rasulullah, hii wahani ni nini ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, hubu dunya wa karahiyatul maut, mapenzi ya dunia na kuchukia mauti. Mapenzi ya dunia. Tutakuwa sisi tunachoangalia ni dunia kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Tumeweza kufanikisha vipi dunia yetu? Wenzetu, angalia dini inavyotuambia na inavyoonyesha namna hata wenzetu walivyokuwa. Yaani walikuwa wamezama katika jambo la dini 100% mpaka wanazinduliwa, jamaa, msisahau dunia yenu. Na Qur'ani ndivyo inatuambia, wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau nasibu yako ya duniani. Yaani ukawa wewe ni mcha Mungu, wasimama kwenye dini, ukasahau kwamba kuna watoto watakakula, kuna mahali pa kuishi, kuimarisha dunia, kuna kupanda mazao, kuna kuuza, kuna kununua. Msisahau, Waislamu ndivyo wanavyoambiwa, kwa maana kwamba wameingia katika dini mpaka kiasi sasa wafikia kuzinduliwa kwamba sasa jamani, msisahau dunia. Sasa sisi tumegeuza, tumekuja katika upande wa pili, tumezama katika dunia mpaka tuambiwe jamani, msisahau akhira. Hubu dunia, mapenzi ya dunia. Na ukitaka kuona mapenzi ya dunia, waangalie wazazi na watoto wao, namna wanavyowalea kidunia. Mzazi atahakikisha mtoto wake anapata elimu bora ya dunia, atamtafutia shule nzuri, akiwa na kipato kizuri atatoa pesa kwa kujiminya kabisa ili mtoto wake apate elimu bora. Afuate ile taratibu zote zile, ngazi zote, hatua baada ya hatua, Kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi, mpaka elimu ya kati, mpaka elimu ya juu, mpaka elimu ya vyuo, anahakikisha mzazi anajiwekezea kwa mtoto wake huyo. Lakini ukitazama utaratibu wake, na anamfuatilia tangu akiwa mdogo, atamfuatilia. Je, yuko safi? Ameshakula? Nguo zake safi? Ana vifaa vyote vinavyotakiwa vya kwenda shule? Naam. Sasa mtoto anakwenda shule safi kabisa, amevaa viatu vyake na soksi kazipandisha, na begi lake liko mgongoni, nguo zimepigwa pasi, amechana nywele zake, amekata kucha, amepiga mswaki, ana pocket money yake mfukoni, shule. Wale wenye uwezo atachukuliwa na gari au pikipiki mpaka shule. Geti hili hapa, haingia, khalas amerudi. Akirudi madaftari yatafunguliwa, na mwalimu amekupa homework gani? Onyesha kazi ya leo, onyesha hiki, kaa pale, fanya homework, fanya hivi. Ndivyo tulivyo sisi. Sasa rudi upande wa pili, watazame Waislamu hawa na watoto wao wanapokuwa wanawapeleka madrasa, kama watawapeleka pengine wiki nzima, siku 5 zote atakuwa yuko shule, kutoka asubuhi saa 12 asubuhi mpaka jioni, na akirudi ima atacheza au ataangalia TV au atakaa anafanya homework zake. Mtoto wa Kiislamu. Sisi hatujakataza hili, watu kusoma dunia yao sio jambo baya, lakini hebu ligeuze hili kwenye upande wa dini, waangalie vile vitoto vinavyokwenda madrasa. Tena wengi wanakwenda kusoma madrasa na watoto wa maskini, tena vitoto vidogo. Kama akishaingia darasa la 4, kuna mtihani wa darasa la 4, basi hata kuna tena shule. Na akifika darasa 5 la 6 la 7, kuna mtihani wa darasa la 7, basi ndio hutomuona tena tuition na yeye na tuition. Akishaingia sekondari ndio umwambie chochote, kuna discussion huko, kuna hiki, kuna kile, matuition mengi, kazi nyingi, ndio basi huyo bye bye anakwenda zake. Kitoto kidogo tenda chuoni kinakuwa na mikojo yake kuna vikanga vya kunuka. Mtoto katoka tusema kalala kwenye majivu, kapauka kabisa huyo, kaja madrasa. Hajachana nywele, hajapiga mswaki, hana chochote, madaftari nyambu nyambu, wazazi hawapatilizi. Hata mfuko kwamba sasa hii begi ya kuingia madrasa hamna. Tatafuta mfuko umenunuliwa sijui kitu gani, si mfuko wa sigara au nini umetupwa, ataingiza madaftari yake. Waislamu nyinyi mwataka dini hivi kweli? Kwa mtindo huu nusra itakuja? Sisi wenyewe tuamua kwa kumuudhi Allah kwa makusudi kwa sababu ya mapenzi ya dunia. Kweli nusra itakuja? Wallahi nusra haiji hata siku moja. Kwa mtindo huu nusra haiwezi kuja. Sasa kwa nini tuandamana ati makafiri bwana, makafiri huko nkutishiana tu uongo, kudanganyana. Unampiga kafiri ana kazi gani bwana? Na wewe mke wako huku acheza ngoma. Si ndio wanawake wa Kiislamu wafika kwenye maharusi ndio wanaomagarazi? Si ndio? Wake wa mashehe, wake wa maustazi, wake wa maimamu, wake wa Waislamu. Aibu kabisa, aibu. Aibu kwa Waislamu. Hatutaki dini. Sasa sisi tunataka yale mawaidha ya kutuliwaza, visa vyatolewa tuacheka kwa tukitoka pale, shekhe achekesha yule, kadhia imeisha, kesho kutwa atakuja shekhe mwingine. Yale mawaidha ya kutuongoza kutupa njia sawa sawa ambayo sasa ndiyo tutupa ufumbuzi sisi hatuyataki. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hakika Allah tabaraka wa taala hata yabadilisha mambo yaliyowasibu watu mpaka watu wabadilike wao wenyewe. Maadamu tuko kwenye udhalili huu mpaka twafikia sasa twatukaniwa mtume wetu na sisi twatazama hivi. Hebu fikiria hali kama hii ingewasibu maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ingekuwaje? Ingekuwaje? Nani angethubutu kwa jambo hili? Nani angethubutu kwa jambo kama hili? Hakuna angethubutu. Lakini wanathubutu kufanya hayo kwa sababu wanaweza, na sisi hatuwezi. Hatuwezi. Sisi jazba mbele, takbira nyingi, lakini ukiangalia ndani huko ni uozo mtupu. Twasema tu kwa ndimi zetu, yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wanatamka tu kwa vinywa vyao mambo ambayo hayamo kwenye vifua vyao, hawako tayari. Mapenzi ya dunia yametawala, dunia iko hapa, dunia imekaa hapa, dini iko huku. Basi ndio kilichokuwepo.
Kwa hiyo tunastahiki hii adhabu. Hii ni adhabu tunaoipata sasa. Tashtiti hii na farka hizi ni adhabu za Allah tabaraka wa taala, sisi zinatusibu na bado. Nasalullaha alkarima an yasimana idha arada biibadihi fitnatan an yaqbidna ilayhi ghaira maftunin. Tuomba Allah tabaraka wa taala atakapotaka kuwaadhibu watu wake kwa kuwaletea fitna, sisi atuue kabla ya fitna hiyo. Lakini hali tunayokwenda nayo, kama tutakwenda hivi, basi tutafika mahali pabaya sana. Namna ya kufanya sasa, namna ya kufanya yote haya, kwa sababu tumeuacha ule Uislamu wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tuliouacha sisi. Uislamu unaowapa watu izza. Sisi tuna Uislamu wetu wengine mbali, Uislamu wa kudanganya danganyana, ule Uislamu ule bila ya kufuata muongozo. Tuna muongozo sisi tunapata kwa wanaharakati, kwa wasanii, kwa wanasiasa, na njia nyingine, wanamuziki hao na nini. Tuna muongozo wetu sisi tunachukua kutoka kwao. Ule muongozo wa Mtume, msimamo mgumu sana huu. Huu msimamo mgumu sana, tukawa hatuutaki. Sasa njia ya msingi ya kufanya, kitu cha kwanza kabisa ili kurudi katika sawa sasa, lazima tusome. Sio hamasa kama nazungumza hivi kesho watu wamejaa msikitini na madaftari yao na juzuu zao. Sio masala ya hamasa, ni maazimio katika nafsi kwamba sasa mimi nabadilika. Mimi nimeamua kuanzia leo nibadilike, nisiwe tena Muislamu yule wa kukaa vijiweni na kuangalia madude gani na madude gani na kushabiki vitu gani, alafu nikadai sina wakati. Tubadilikeni kwa kusoma. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kinawasumbua Waislamu au kinawadanganya Waislamu. Watu wengi wakiambiwa suala la kusoma wataanza kutoa nyudhuru, na udhuru wao mkubwa kabisa ni wakati. Wajua mimi majukumu yamekuwa mengi, kazi, tuna watoto wataka kusoma, kwa hiyo shughuli za sokoni, ukirudi hapa umeshachoka, huwezi kufanya chochote. Andanganya mimi au amdanganya maalim, amdanganya shekhe. Lakini huyu anasema maneno haya ni muongo wa kupita maelezo, muongo kabisa. Kweli Muislamu huna wakati? Mimi nikutajie wakati wako. Mimi naweza kukutajia wakati wako alafu utaniambia. Hivi ukitaka kuangalia Manchester United na Arsenal, waangalia saa ngapi? Watumia muda gani kwenye kuangalia? Dakika 90. Wapata wapi muda huo? Muda huo katika wale masaa 24 waongeza saa la 25 na nusu, au ndio masaa yale yale? Sasa wewe ukitaka kujua kwamba watu wana wakati, ngoja itokee mashindano ya klabu bingwa ya Ulaya, au uwe ni msimu wa kombe la dunia, ndio utajua watu wana wakati au hawana. Hata mechi ichezwe saa 8 za usiku watu watasikia hey! Hao wazimu hao na wazimu vichaa au ni wanga hao. Kumbe watu washaamka bwana, kama kiamul laili. Mtu anaweza kukaa mwezi miaka mzima haja swali usiku hata siku moja, lakini mpira uchezwe saa 8 za usiku ataamka. Mara amka saa 2 asubuhi, oh bwana, jana usiku ulikuwa mechi. Huu pumbavu, ujinga. Sasa wewe wapata wapi muda huu? Na huku ukiambiwa jambo la dini unasema mimi sina muda. Sasa si uongo huo? Kama sio uongo ni nini? Na hawa makafiri namna wanavyotushughulisha, likitoka hili la jahili, likitoka hili la jahili, na kila jambo linataka wakati. Na wengine wana matelevisheni majumbani mwao, lakini pia hawaridhiki. Nitaangalia vipi mpira peke yangu? Kwa hiyo atakwenda mahali maalumu, ataacha mke wake na watoto wake, atakwenda mahali maalumu akaangalie mpira. Nataka niwatajie wakati mwingine mlionao. Kuna watu hizi musalsalati hizi movies ziko kwenye matelevision au hivi vibanda hivi vya kukodisha CD na DVD hizi, watu ni wapenzi wa hayo, hakosi. Kile itakayotoka mpya atanunua au atakodisha. Na zile filamu sio za nusu saa au dakika 20. Na ukweli ndivyo ulivyo. Ataangalia mwanzo mpaka mwisho, na kama kuna nyingine ataiweka. Muda huu wewe wautoa wapi?
Wewe jipeleleze tu muda wako, jipeleleze, utagundua hayo. Kuna muda wa kukaa maskani, watu wako vijiweni wanakaa wanazungumza. Tena ndio vijana wa Kiislamu wanayapenda sana mambo haya. Wako vijiweni wamekaa, ikitoka stori hii inakuja stori hii, ikitoka stori hii inakuja stori hii. Tena mengi yanayozungumzwa ni mambo ya haramu. Watu wamekaa vijiweni ukitazama draft, makeram, pool table, si vitu gani vitu gani, Waislamu wanafanya hivyo. Alafu huyu ukija kumwambia swala la dini akwambia mimi sina wakati. Hii ni dharau, kuidharau dini. Utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wajaakum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Allah tabaraka wa taala atakapowatia motoni wale makafiri na wale waliomuasi, wanasema rabbana akhrijna minha, e Mola wetu, tutoe katika huo moto tukafanye mambo mema ambayo sisi hatukuyafanya. Allah atawaambia hivi, hatukukupeni nyinyi umri? Hukupewa wewe umri kiasi ambacho unaweza ukapata mauidha kwa umri huo, ukafuata muongozo kwa umri huo uliopewa wewe, hukupewa? Na ndio katika maswali manne atakaulizwa mwanadamu, ataulizwa wa an umrihi, ataulizwa umri wake, fima afnahu, ameumaliza kwenye nini? Wa an shababihi fima ablahu, ataulizwa kuhusu ujana wake, amechakaa huyu kwa kazi gani? Wewe mbona umechakaa hivyo? Kwa nini umechakaa namna hiyo? Ujana wako ulikwisha kwenye nini? Sasa wewe andaa majawabu ya kwenda kumjibu Allah tabaraka wa taala, usimjibu mimi. Na mifano ambayo napenda kuitoa mimi mara kwa mara, leo hapa wewe waulize hapa ndani, tukisema imamu muamrishe msimamizi wa msikiti afunge milango hii, alafu imamu ushike bakora, chukua bakora yako ile, umsimamishe mmoja baada ya mmoja, atutajie majina ya Allah. Wewe taja 10, wewe 10, wewe 10, wewe 10. Katika yale 99 Allah aliposema, Mtume aliposema inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah ana katika majina yake ana majina 99, atakayeyahifadhi ataingia peponi. Sasa wewe usimwambie ataje majina 99, ataje majina ya Allah kwa idadi ya kikosi cha timu ya mpira, wachezaji 11. Sasa ataje majina 11, atakayeshindwa ataandikwa bakora za mgongo za nguvu mpaka akojoa hapa. Tutachapa watu hapa msikitini, tutatokea vurugu kubwa, kwa sababu watu hawajui. Lakini twajua wachezaji wa timu za mpira, au sio kweli? Twawajua bwana. Ukimwambia mtu nitajie kikosi hapa cha timu anayoipenda, atakutajia wachezaji wake, fulani fulani, yule fulani tumemuuza tayari, yule hatufai, tumeleta mwingine. Wewe wamuuza, wewe una pesa, wewe unanunua, una pesa baba, pesa yako ya kula matatizo. Oh, tumemnunua, tumenunua kifaa kile. Wewe matatizo gani? Haya ni matatizo yamewakumba vijana, kufuata tu, kufuata bendera kama vile bendera yafuata upepo, kushabikia vitu vya kijinga, kupoteza wakati, yale mambo ya msingi ya kuyafanya hawataki kuyafanya. Sasa mimi naona hizi system za kuchapana zingeanza hizi. Chapa bakora kabisa, tutaki ujinga. Lakini watu watakimbia, wataacha dini. Kwa hiyo tutafanya upole. Jamani, njooni msome. Kwa hiyo mashekhe na waalimu tujitahidini, tukaeni chini tuweke mpango maalum wa kusomesha dini. Na hawa wasomaji wakiamua wanaweza kuwezesha madarisi hizi zisingekuwa ziko ovyo, kwa sababu Waislamu hawana wizara maalumu ambayo inawapa mapesa. Wakristo kama tulivyosikia watolewa mabilioni ya mapesa, wapewa pesa zetu tunazitolea kodi sisi, wapewa na serikali, nchi zao zawaletea misaada. Sisi Waislamu zile sehemu ambazo tarajiwa kwamba hapa patoke msaada ziwasaidia Waislamu, vyote vimefungwa. Ugaidi, si hivi hivi, fitna. Sasa Waislamu wajiendesha wenyewe. Kama sisi twaamua, tunasema sisi watu wa mtaa huu au watu wenyeji wa mkoa huu au katika mji huu, tutawaangalia waalimu wa dini na madaris, tuhakikishe hizi madaris zinakwenda sawa sawa. Kama watu waamua lao, yawezekana. Mbona mambo yao ya kidunia yawezekana? Kwa hiyo watu wakakaa Wakasaidia dini. Na ndio maana kule mashule utakuta school fees labda mtoto alipia 500,000, 700,000, milioni, milioni 2. Kuna mashule hapa Tanzania milioni 8, milioni 10 watu wanalipia. Madrasa, wewe sema tu mimi madrasa yangu hapa kwa mwezi nataka shilingi 5,000 tu kwa kila mtoto, hupati ng'o. Subutu, nani akupe? Sasa madrasa zitakwendaje ya Rabbi alamin? Jamani, hizi madaris zitakwendaje na hawa walimu watakula wapi? Na hawa nyinyi mmewachagua kwamba wawaongoze dini. Sisemi kwamba wasifanye kazi, kama ikiwa wao wana nafasi ya kufanya kazi na kutafuta sababu za riziki, sawa, wasaidieni watafute sababu za riziki, wakae wawasomeshe watu dini, na nyinyi mje msome dini. Imamu akae awasomeshe maamuma wake swala, wajue swala, awasomeshe watu Qur'an, wajue Qur'an. Hii ndio njia ya kwanza muhimu sana, tusome, lakini lazima tujenge mazingira ya kusoma na kusomesha. Hiyo ni moja. Jambo la pili, tuhakikishe kwamba yale tunayoyasoma tunayafanyia kazi. Tukishaambiwa akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema Allah, basi sisi tufuate utaratibu. Tuwe tayari kugombana na jamaa zetu, tuwe tayari kugombana na wake zetu na watoto wetu kwa sababu ya dini. Tukionyesha misimamo hiyo, nyumba zitabadilika. Lakini kwa kuwa misimamo hatuna, wake zetu watuchezea. Atakaa nyumbani kwako siku zote, atavaa viguo vichafu vichafu, havieleweki eleweki, mchafu mchafu, miguu imepauka, anuka mdomo, anuka kikwapa. Siku akisikia kuna harusi huko au wasafiri na mahali fulani, utasahau kwamba huyu ni mke wangu. Atajipodoa kila mahali, kawa mzuri, lakini ndio hatoka, sio wako tena, uyatoka huyo. Huyo enda zake huyo, akirudi majaliwa. Sasa huu ni udhaifu, udhaifu wa hali ya juu, udhaifu. Sasa sisi tukisimama sawa sawa, wake zetu wakasoma, wakasimama msimamo sawa sawa, tukasimama sawa sawa, dini itaingia kwenye majumba yetu. Tukawa tuko tayari kukosana na jamaa zetu kwa sababu ya dini. Lakini njia kubwa ni kuelimisha. Kabla hujamsakama mtu na kumlaumu, mfundishe kwanza, mueleweshe. Tuyafanyie kazi yale tunayojifunza, tuwalinganie watu, tuweni na subra. Bila shaka tutafanikiwa. Mimi nitaishia hapa kwa leo. Lakini sababu kubwa ni kuacha mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapo mpaka hapo tumeona kwamba umuhimu wa kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikuingia katika upambanuzi na tafsiri na kutaja vitu vimoja kimoja, nimezungumza kwa ujumla. Lakini insha Allah tukipata wasaa mwingine tutajaribu kuyafungua zaidi haya mambo ya kufuata utaratibu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na umuhimu wake. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam, kama kuna mtu ana swali iwe ndani ya mada au nje ya mada iliyotolewa, tumpelekea maiki na atauliza swali lake popote atakapokuwa, nyosha mkono tu.
Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Sheikh, swali langu, Nabii Suleiman bin Daud alikuwa kiongozi wa dola yake, lakini baadaye akanyang'anywa ufalme na Mwenyezi Mungu na baadaye akarejeshewa tena ufalme wake. Nataka nipate mafunzo, ni ipi ilikuwa sababu ya kunyang'anywa
Allah.
na ipi ikawa ni sababu ya kurejeshewa tena utawala wake, ukilinganisha na kushuka kwa iza ya Waislamu baada ya kuwa walishaikamata dola afu baadaye wakanyang'anywa. Hiyo mosi. Lakini la pili,
Naam.
dola ninavyofahamu ni taasisi ambayo inajengwa na binadamu au watu katika ile dola. Ziko njia mbili ya kuijenga taasisi ya dola. Moja ni kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya wakati ametoka Makka kaja Madina, kaanzisha taasisi ya Dola kwa maana msikiti, taasisi, ndani yake akawajenga waumini wake wa kuja kuikamata hii dola. Sasa wakoloni, tuwachukulie Wajerumani, wamekuja Afrika, wakaja Tanzania, sawa, wakaja Waingereza, wamekuja Tanzania, wakaja na hii dola ambayo sasa hivi tunayo mkononi. Wajerumani makafiri, Waingereza ni makafiri, na dola ya Nyerere ambayo tunayo sasa hivi ni dola ya kikafiri, haina shaka. Wao walifundisha kule, kuna mtu mmoja anaitwa Darwin. Huyu Darwin ameandika kitabu kinaitwa The Origin of Species, kwamba chanzo cha uhai. Akamwambia mwanadamu kwamba wewe chanzo chako ni nyani, na ndo taasisi zote hizi zinazokulisha na zinalisha hii dola hii ni kwa sababu imewanyang'anya watu ubinadamu wao na utu wao na kunyang'anya chanzo chao na Mwenyezi Mungu, na ndo hii zao lote unaloliona hapa. Hao wote wamefika katika shule za msingi, wanaambiwa kwamba nyinyi si binadamu, nyinyi ni nani?
Nyani.
Nyani. Kwa hiyo hapa wewe bila shaka utakuwa unaongea na manyani, kwa sababu wote wamepitia shule ya msingi hapa. Naomba utuletee sasa tunafanyaje kuondoa hawa manyani na kurudishia binadamu wake. Asalamu alaykum.
Tayib. Suala au maswali aliyouliza ndugu yetu, hasa suala lake la pili, ni suala la msingi sana. Katika maswali aliyouliza, swali la kwanza aliuliza kuhusu Nabiullahi Suleiman, wenyewe wakimuita King Solomon. Nabiullahi Suleiman alikuwa ni nabii, lakini pia vile vile alikuwa ni mfalme, na amepewa ufalme ambao hatapewa mtu yoyote katika ulimwengu huu, katika wanadamu, kwa yale yaliyotajwa ndani ya Qur'an na namna alivyokuwa na sulta kubwa mpaka ya kusema na wanyama na ndege na vitu vinginevyo kama vile wadudu, kama ilivyokuja katika surati An-Naml na kadhalika. Akaweza kuwatumia majini kwa nguvu kazi kama wanajeshi, wahunzi na wengineo katika kila uwanja. Kwa hiyo alipewa ufalme mzito. Sikumbuki ni kwa mahala gani Suleiman alinyang'anywa ufalme na kwa sababu zipi, sikumbuki hilo. Kama akhi atakuwa na kumbukumbu na hilo, anaweza kutupa faida. Na swala la pili ni swala la tawala hizi ambazo zote utakuta msingi wake ni mmoja, nao ni kuupiga vita Uislamu na kuupandikiza ukafiri, pamoja na kwamba walikuwa na malengo mengine ya uchu wa rasilimali za watu, rasilimali watu pamoja na vitu vyao. Kwa hiyo huku kwetu wakaja watu wa sampuli hiyo kwa lengo la kuingiza Ukristo na kuwatanasarisha watu, kuingiza katika unasara, na wakati huo huo kupora mali zao. Na hizi zilikuwa ni kambi tatu zinazofuatana. Makafiri Baada ya kushindwa mara nyingi tu na Waislamu na kufanya chama nyingi tu dhidi ya Uislamu, walijipanga safu tatu. At-taburu al-awwal ilikuwa ni taburu al-mustashriqin, wat-taburu athani taburu al-munassirin, wat-taburu athalith ilikuwa ni taburu al-musta'mirin. Safu tatu hizi au vikosi vitatu hivi vilijipanga kwa nia na madhumuni ya kuutowesha Uislamu. Kundi la kwanza ilikuwa ni kundi la wazandiki wa magharibi au Wakristo wakiwemo wazungu waliotoka katika nchi za magharibi na kwenda kuusoma Uislamu katika nchi za mashariki. Wausome Uislamu, waujue, alafu waya challenge yale ya Uislamu na wayapotoshe, kwa sababu wakishapotosha kwenye viini na vyanzo vya Uislamu kama vile ulivyopotoshwa Ukristo na kina Paulo, basi tutakuwa hatuna mahali pa kurejea tena. Wao walisoma historia wakamwona Paulo namna alivyoingiza upagani kwenye Ukristo na namna walivyokosa mwelekeo, wakauacha Ukristo wa Isa bin Maryam wakafuata Ukristo wa Paulo. Kwa hiyo wakawa wamefuata upagani, kwa sababu Paulo hakuwa mwanafunzi wa Isa bin Maryam. Sasa na wao wakatoka nchi za magharibi wakaenda nchi za mashariki kama vile Lubnan, kama vile Syria, kama vile Masri, kama vile Baghdad na Hijazi pia, kwa ajili ya kwenda kusoma Uislamu. Kina John Skach na kina Arend Jan Wensinck na wengineo wakenda wakausoma Uislamu, na kila mmoja akaingia katika fani maalum. Wako walioingia wakazama katika fani za lugha ya Kiarabu na adabu ya lugha, wakawa ni udaba, malenga wa Kiarabu. Na wako waliozama katika mambo ya historia ya Kiislamu, tarikhi ya Kiislamu, wakawa ni mabingwa na wakawa wanataka kuchezea historia na kuitafsiri historia kwa mujibu wa falsafa zao chafu. Na wako ambao waliozama katika sheria na fiqhi ya Kiislamu, na huku wakiifanyia challenge fiqhi hiyo na kuleta rai na maoni ambayo ni kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia wapo waliozama katika elimu za tafsiri na elimu za hadithi. Mmoja wao ni huyu Wensinck Arend Jan au Arend Jan Wensinck. Yeye alikuwa ni bingwa katika mambo ya hadithi na historia, Mholland. Kwa hiyo hii ni safu ya kwanza. Hawa walipousoma Uislamu huu sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaondoka nao, wakaenda nao kwao, wakaenda wakauchakachua, wakauingiza katika vyuo vikuu vyao, Leiden huko Holland, si wapi. Ikawa pakiwa na chuo kikuu wanaweka faculty ya maalum ya mambo ya dini, na dini hizo na Uislamu nao umo, wanausomesha Uislamu kwa njia ya kuchallenge. Sasa wakafanya namna hiyo. Kwa hiyo hii ni taburi moja. Taburi ya pili ikawa ni ile munasirin wa missionari, ikawa wanakuja humu na misalaba yao kwa jina la dini, na wakiwaendea watu hasa hasa wale wapagani ambao wanaabudu mizimu na wengineo. Hasa kuna baadhi ya makabila ambayo yalichelewa kuingia katika Uislamu, wakaingia katika maeneo hayo, wakawaingiza kwenye Ukristo na wakawasomesha. Na wakawa baadhi ya Waislamu pia wanataka kuwaritadisha kwa kuwaingiza kwenye mifumo yao ya taaluma, ikawa mtu hasomi ila awe Mkristo au atumie jina la Kikristo kwa kujificha. Pia ikapatikana kundi la wakoloni. Ukoloni ukaja ukauhami na kuulinda Ukristo. Ikawa wale watawala wanaokuja na silaha na nguvu za kijeshi wanalinda kanisa, wanalinda Ukristo. Ukristo ukawa unafanya kazi yake katika kivuli cha amani. Waislamu wakipigana ikawa hawawezi kuwafikia wale Wakristo, wale munasiruna, wamishionari, wanawafikia hawa watawala. Ikawa wanapambana na nguvu kubwa, na huku kanisa na vitu vingine vikifanya kazi yake. Sasa kuna mabadi fulani ambayo wameyapandikiza wao, fikra ambazo wamezipandikiza kwa kiasi kikubwa. Miongoni mwa hizo fikra chafu ni hii fikra ya kwamba mwanadamu asili yake ni nyani. Lakini Waislamu wengi waliopitia madaris na wakasoma hawakubaliana na fikra hizi, kwa sababu wanafahamu kwamba mwanadamu asili yake ametoka wapi. Ukisoma tu Juzu Amma na ukasomesha tafsiri yake, na sisi katika wanafunzi wa madaris tutasoma Qur'ani, tutajua kwamba nani ndiyo chanzo cha mwanadamu, nani ndiye mwanadamu wa mwanzo na asili yake ilikuwaje. Lakini wengine wasiotaka dini waliibeba fikra hii na wakaona kuwa ni sahihi, fikra ambayo wao wenyewe baadhi yao wanaipiga vita na wameipiga vita, na sasa hivi inaonekana ni fikra batili. Sasa mimi nasema wale wote waliosomeshwa fikra hizo na wakazikubali, basi watakuwa wao ndio manyani. Sisi hatukubaliani na fikra hizo, hatuwezi kuwa nyani, kwa sababu uhalisia na ushahidi wote wa kimazingira unaonyesha kwamba nyani ni nyani na binadamu ni binadamu. Sasa tutafanyaje sisi kumkomboa mwanadamu au kumkomboa Muislamu kutoka kwenye fikra kama hizi na mkandamizo kama huu wa kutawaliwa katika tawala za kikafiri? Sisi tutasema ni kumrudisha Muislamu huyu katika asili yake na katika maumbile yake kwa kumfunza tauhid. Akimjua Allah tabaraka wa taala, basi ataijua dini na ataifanyia kazi dini kwa vitendo, kama mlivyozungumza katika muhadhara wote kwamba sisi tunatakiwa tuwarudishe sasa Waislamu kwenye Uislamu wao wa mafunzo ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasiwe Uislamu ule wa kufanya mila na kuenda kinyume na mafunzo ya Mtume. Kwa mfano, mimi nitatoa mfano mmoja. Katika miji hii yetu, miji ya pwani hii na mwambao ya Afrika Mashariki na miji mingine, kulikuwa na taratibu, mtu anapozaa mtoto wake, natoa mfano huu unaotoa sana kwa sababu watu wengi wanauelewa. Kuna mifano mingine iko katika baadhi ya miji tu, katika miji mingine hakuna, lakini mfano huu nitakaotoa mara nyingi inapatikana katika sehemu nyingi za Waislamu. Mtoto anapozaliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha Waislamu mtoto huyu achinjiwe mnyama, yani aqiqa. Mtoto wa kiume atachinjiwa mbuzi wawili na mtoto wa kike mmoja, yani mbuzi mmoja au kondoo wawili au mbuzi au kondoo mmoja. Yani mtoto wa kiume mbuzi wawili au kondoo wawili, mtoto wa kike mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Lini? Yauma sabiihi, siku yake ya saba. Siku ya saba mtu afanyiwe hivi. Ikipita saba ya kwanza ni jaiz kufanya hivyo katika saba ya pili, akiwa na udhuru saba ya tatu. Na baada ya hapo umekhtalifiana wanawachuoni kwamba itafaa kufanya hakika baada ya hapo au la. Wengine wanasema baada ya hapo wakati wote unaweza kufanya hakika maadamu huyu bado ni mtoto mdogo. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyama ile ya hakika itatolewa sadaka na nyingine utakula mwenyewe, utampa jirani, utawapa jamaa zako, utawaita marafiki, mtajumuika, mtakula. Humu katika miji yetu, katika miji mingi ikawa mtoto akifikisha 40 ndio hutolewa na akapigiwa maulidi, watu wakapiga madufu, wakasherehekea pale, mtoto akatolewa, apitishwa huku na huku, watu wakimpokea siku ya 40. Hakika hajafanyiwa. Akifa mtoto akifa ndio atafanyiwa hakika. Ni sawa sawa na kuchukua suruali ukaivaa kichwani, alafu shati ukalivaa miguuni, yaani wapindua pindua hivi dini. Ndio mfano wake. Mtume swalla salam afundisha hivi, wewe wafanya vile. Sasa huu ni Uislamu wa kuiga. Tutakiwa sisi tutoe juhudi sasa tuelimishe jamii irudi kwenye Uislamu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii mifumo inayotutawala inatutawala kwa sababu sisi tuliuacha Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nikisema sisi, sikusudii mimi na wewe, ni wazee wetu na wazee wetu waliotangulia huko nyuma waliwapa fursa makafiri kuingia katika nafasi hizi. Si hawa watu wanazungumza, wanaharakati wanasema Waislamu ndio walioanzisha chama cha tano, lakini Waislamu ndio waliokaribisha Wakristo kwenye tano. Tano ndio iliyozaa CCM, CCM ndio yenye madaraka. Kwa CCM ni chama cha Waislamu, wenyewe walikianzisha wazee wa Kiislamu, lakini wao wakaja wapa madaraka Wakristo. Wao walipoingia kwenye tano yao, waliingia kwenye tano na Uislamu na kofia zao wakaziacha huko nje barazani. Wenzao walipoingia katika huyo tano na hiyo siasa, waliingia na misalaba yao. Sisi Uislamu tukaweka pembeni, tukaangalia siasa. Msilete dini na siasa. Watu wakaacha dini wakaingia kwenye siasa.
Sasa haya ni madhambi, na haya yalifanywa tangu huko nyuma, ndio makafiri wakapata nafasi. Sasa sisi cha kufanya sasa hivi twaweza, kwa sababu fursa ya kusema tuko nayo, twaongea na Waislamu, twapita huku na kule, tuitumie fursa hii kabla hatujaikosa ya kuhamasisha watu warudi kwenye dini na kuwafunza watu dini yao. Hii ndio njia ya msingi. Mimi naona kwamba ndio njia peke yake inayoweza kumrudisha Muislamu katika haki, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum, Allah hatauondosha udhalili mpaka mrudi kwenye dini yenu. Kwa hiyo mimi naona njia ya sawa sawa ni kuwarudisha watu kwenye dini na kuwatoa kwenye fikra chafu. Ziko fikra nyingi sana chafu zinazopandikizwa kupitia humo mashuleni na katika vyombo vya habari na sehemu nyingine mbali mbali. Lakini Muislamu akisoma dini yake, akifahamu misingi ya sawa sawa, hapotoshwi. Wallahu a'lam. Lakini pia tunapokuwa na maswali yetu tuangalieni muda wa kuswali na muda wa kurudi majumbani, wengine wanakaa mbali pengine. Wallahu a'lam. Naam.
Naam. Mimi swali langu linahusiana na swala hakika.
La
Hakika.
hakika, naam.
Naam. Kwamba hii hakika ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto afanyiwe hakika akiwa hai kama tulivyopata. Hii hakika ina faida nyingine tofauti na kwamba ni sunna tu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ina faida nyingine kwa mtoto mwenyewe? Ndio swali langu.
Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu mauludin murtahanu biaqiqatihi tudhbahu anhu yawma sabi'ihi, tudhbahu anhu yawma sabi'ihi, mtoto yoyote huwa anawekwa rehani kwa ile hakika yake. Hakika mnyama yule atachinjiwa siku yake ya saba, kuonyesha ya kwamba unapomchinja mnyama wa hakika ni kwamba wewe umejiwekea rehani ya shafaa kwa mtoto wako. Yani kama ikitokea kufa mtoto huyu, basi atakwenda kuombea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo katika faida ambazo zinazopatikana ni kama vile umeweka rehani. Sasa naweka rehani kitu hiki, nitakuja kulipwa wakati fulani. Kwa hiyo hakika unajiwekea rehani wewe akhira ya kupata shafaa kwa mtoto wako kwa yale uliyomfanyia. Na pia vile vile ni tafauli, ni kama kumuombea kheri mwanao kwamba Allah amkinge na kila shari na amkuze katika makuzi mema. Wengi watu hawakufanyiwa hakika humu, wamepigiwa madufu, watu wakala wali wao wakaenda zao, hakika hamna. Naam,
Asalamu alaikum. Swali langu linahusu, kuna mada ambayo ulizungumzia ya kwamba unaweza kugombana na mke wako au familia endapo utakuwa unawalingania juu ya dini. Je, uko labda kama mimi na rafiki yangu au na ndugu yangu wa karibu ana mkewe, ila mkewe afuate maadili mema ya Kiislamu na kila anapomshauri hayuko tayari kufuata. Je, mimi nikimshauri yule rafiki yangu amwache yule mkewe kwa sababu afuate dini ya Mwenyezi Mungu, je, itakuwa niko nimefanya vibaya kwa Mwenyezi Mungu au itakuwa niko sahihi kwa kutaka yeye aende vizuri?
sawa sawa. Kwanza nasisitiza, nawaambia ndugu zangu Waislamu, tuweni na upole mahali panapohitajika upole, na tuweni wakali mahali panapohitajika ukali. Lakini pia tuweni waelimishaji sana kuliko kuwa ni watu wa kulaumu sana. Yaani tujaribu kuelimisha watu mpaka wewe kufika hapo umefika kuswali, ni juhudi pengine imefanyika kubwa sana, lakini ulikuwa hukubaliani na swala la swala, waona jambo zito, lakini wenzako kubembeleza, twende bwana ukaswali, twende bwana ukaswali, ukaambiwa maneno mpaka ukakubali. Bila shaka ni juhudi. Kadhalikum kuntum min qablu famanna Allahu alaykum, hivyo hivyo mlikuwa nyinyi hivyo hivyo kabla ya hapo, Allah akawaneemesheni. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na uelimishaji, tena tuwe na subra katika kuelimisha. Tusitake leo kwa leo tu, bwana mimi nakwambia nataka uswali kama hutaki. La, tuweni tuwape subra kidogo ya muda mfupi, Ya muda fulani tuelimishe umuhimu wa kuswali na madhara ya kutokuswali. Mathalan ni swala la swala, au kama ni masala ya mavazi, kama ni mke, muelimishe katika jambo hilo, mpe mafunzo, faida zinazopatikana. Lakini pia vile vile inahitaji na wewe mwenyewe uwe una uwezo na uelewa wa kuweza kuelewesha. Almuhimu tuwe na uelimishaji kwanza. Lakini mtu ushamuelimisha, ujumbe ushafika, hatua mbalimbali umezitumia, lakini ameamua kwenda kinyume, hataki. Uislamu unatufundisha jambo moja muhimu sana, au unaweza kusema vipengele viwili. Kuna kipengele chaitwa alwala na cha pili chaitwa albara. Alwala ni kupendana, wampenda mtu kwa ajili ya Allah, wampenda mtu kwa sababu ya dini. Na albara ni kumchukia mtu kwa sababu ya Allah, wamchukia mtu kwa sababu ya dini. Kile unavyomuelewesha katika dini hataki, basi watakiwa mtengane kwa ajili ya Allah. Ikiwa kwenye kutengana naye mtu huyo kuna maslahi pia, maslahi kwako au maslahi kwake. Kuna watu wengine wakishatangaza kwamba mimi na wewe basi, maadamu wewe hutaki dini, inakuwa ni kipigo kwa yule anayemwambia vile, kwa hiyo itamfanya aje kwenye dini. Au mtu mwingine inawezekana ni maslahi kwake yeye, kwa sababu huyo mtu anayeambatana naye ni muovu. Kuna watu ni waovu, wana lugha za ulaghai, wakikaa na watu, wewe ukishaambia maneno ya dini hivi, yeye anakwenda kupindua huko, anapindua maneno, kwa hiyo anawaathiri watu. Mtu huyu unaweza kumwepuka kwa maslahi ya nini? Ya dini yako wewe sasa. Ama mtu mwingine ambaye huwezi kumwathiri chochote, lakini unayo nafasi ya kumfikishia, mfikishie. Hawezi kukuathiri wewe wala wewe huwezi kumwathiri ikiwa utatengana naye, lakini unayo fursa ya kuweza kumfikishia maneno ya haki, mpe maneno ya haki. Lakini ule urafiki na ukaribu unaweza kuvunjika kwa sababu ya dini. Sisi twagombana kwa sababu ya pesa na mambo binafsi. Utakuta mtu, mimi na yule bwana sasa hivi basi tushamwagana tena, mimi sitaki tena, tusijuane mimi na yule basi. Sababu nini? Pengine mambo ya kidunia. Sasa iwe ugomvi wetu sasa ni dini. Anayetaka dini awe ni rafiki yetu, na asiyetaka dini tukae naye mbali, ikiwa kuna haja ya kumweka mbali na kuna maslahi katika hilo. Kwa hiyo huyo rafiki yako unaweza kumnasihi, na ukiona kwamba mke ndiye anayempotosha na umeshakata tamaa kwamba yani inaonyesha wazi kwamba mke hayuko tayari, basi mnasihi tu aachane naye. Katika Uislamu hakuna pingu za maisha. Uislamu ni imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, kushikamana kwa wema au kuachana kwa wema. Hakuna pingu za maisha. Pingu za maisha ziko huko kwa Wakatoliki huko. Wakishaoana wao, hilo ni dude lako lako, walitaka lako, hulitaki lako. Basi wakati wa kuswali ukifika, wakati wa muda ukiendelea, alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, iwe tusimame, tusije tukaenda sana mpaka ile madhumuni na ile asili ya mada ikawa imepotea kwetu sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Naam mzee.
Mimi sio swali ila ni nasaha tu. Nasaha zangu ni kwamba kwa wasomi kwamba kusiingie ubaguzi. Kama Qur'ani ni moja na sunna za Mtume ni moja, basi jitahidini mliosoma kuungana, kwa sababu kunatokea kwamba ukimkuta mwenzako anasoma mahali, basi unaona kama huyu hakusoma Qur'ani au suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili linapelekea kuwa na vikundi vikundi ambavyo vinafanya watu wasiweze kuaminiana. Jambo hili limekuwa kubwa sana katika jamii yetu. Mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye kila alipokiteremshiwa wahai mwili ulikuwa unasisimuka. Sasa inatia hofu watu ambao wamesoma Qur'ani na wanaijua vizuri, lakini hawana hofu nayo. Mimi sikusoma, lakini kwa uangalizi wangu, kwa umri wangu nilionao, tunakokwenda sasa siko. Kwa hiyo mimi natoa usia kwa wasomi waweze kuungana pale ambapo mwenzako hajui, Basi kaa naye umsomeshe na yeye akusomeshe kwa lile analolijua. Huku ndo kuungana kunakohitajika. Lakini mimi ninachoona ni kwamba mtu anaporudi kama ameenda kusoma, basi mpaka atambulike kama yeye amesoma. Sasa hii inaleta mfaraka katika mazingira. Kwa hiyo inakuta kila kama ni imamu, kama sijui ni mwalimu tu, basi anakuwa na vikundi vikundi. Hili hatutafika mbali. Kwa hiyo inshallah nasaha zangu zilikuwa ndio hizo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante kwa nasaha zako. Na mimi nataka nitilie nguvu au nikuunge mkono katika yale yanayostahili kuungwa mkono katika nasaha zako. Ukweli ni kwamba watu watakiana wanasihiane, wazungumzaji wanawasihi watu wanaosikiliza, na watu wanaomsikiliza naye vile vile wamnasihi mzungumzaji. Yaani watu watakiwa wanasihiane. Huo ndio usawasawa. Nasaha alizozitoa mzee wetu hapa ni kutaka watu hasa mashekhe waungane, kwa sababu Qur'ani ni moja na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu ni mmoja. Nasema maneno haya ni maneno ya sawa, lakini pia nataka kusema kwamba kusoma si kutenda. Kuna ilmu na kuna amali. Sasa mathalan sisi tumesoma, mimi nimesoma hapa, yule kasoma kule, na mwingine kasoma sehemu nyingine. Huyu ataka kuyafanyia kazi yale aliyosoma, mwingine ataka afanye kazi kinyume na hivyo. Qur'ani ndio hiyo moja, mtume wetu ni huyo mmoja. Je, hatuna haja ya kujihukumu kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asiyetaka akaachwa? Au kwa sababu tumesoma basi sote tuwe kitu kimoja, hata kama watu wanakhalifu? Tukienda namna hiyo sasa tutakuwa tunaharibu. Tunataka twende hivi, sote sisi tuungane kwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sote tuungane sisi kwenye ile njia waliopita masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule atakayetaka kwenda kinyume atakuwa amejitoa mwenyewe, sio sisi tulimtoa, kajitoa mwenyewe. Huyu atakuwa kaenda kinyume. Na haya yapo mengi, ni matatizo mengi yapo katika jamii ya watu kwenda kinyume na mafundisho. Mtu amesoma dini, ajua, lakini anakwenda kinyume. Sasa kusoma peke yake kwamba huyu ni shekhe, maadamu ni shekhe mlete hapa tukae naye. Kuna mashekhe hawaswali, wako mashekhe hawaswali, kuna mashekhe hawataki dini kabisa. Sasa tutaungana nao vipi? Lengo letu sisi ni muungano tu hivi hivi kama bara na visiwani, au tunataka dini? Kama ni dini, basi yule mwenye dini na anayefuata ule utaratibu wa Mtume ndio tuko pamoja na sisi. Na kama watu watatengana kwa sababu huyu mwanafunzi wa shekhe fulani na yule mwanafunzi wa shekhe fulani, hao watakuwa ni wazushi. Hakuna kutengana kwa ajili ya hilo. Kutengana kutakuja katika amali. Sasa tutafanya kazi vipi? Dini tuipeleka vipi? Utaratibu wake ukoje? Atakaye khalifu amejitoa mwenyewe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitafsiri aya ya 153 katika Suratul An'am, akatafsiri kivitendo, akawaonyesha watu, alichora mstari mpana pap, kisha akasema hadha siratullah, hii ndio njia ya Allah. Pembeni mwa njia ile pana mstari ule akachora vijistari vidogo vidogo pembeni ya mstari ule, akasema hadhihi subulu shaitan, hizi ni njia za shaitani. Akasoma aya wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni, mtakiwa muifuate hii. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifuate hivi vijinjia njia hivi, vitawafarikisheni nyinyi, mtaiacha hii njia yangu. Kwa hiyo atakayeshika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fadhaka habibuna, huyo ni kipenzi chetu. Na atakayewacha njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuna haja naye. Sasa tatizo pia kubwa linakuja kwa watu kulingania kwenye muungano usio sahihi. Muungano sahihi katika Qur'ani tumeamrishwa tushikamane kwenye kamba ya Allah. Hebu nionyesheni ile kamba liko wapi?
Tukalishike? Hilo jikamba lililoteremshwa na Allah kutoka mbinguni liko wapi tukalishike? Kwamba waatasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote msifarikiane. Hilo jikamba liko wapi? Nini muradi wake? Kwa maana shikamaneni ndani ya Qur'ani na Sunna na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hablullahi ni dini, hablu ya Allah ni dini. Kwa hiyo sisi tushikamane na mafundisho, Uislamu wa mafundisho. Si leo watu humu twaja na fikra mbalimbali. Ulifunga sensa siku tatu, watu wanaambiwa saumu ya sensa, na mashekhe waitetea, imetoka wapi? Mtu atakana ujikurubishe kwa Allah ili uombe dua, saumu ya sensa. Watu wameambiwa wafunge siku tatu baada ya kukataliwa kipengele cha udini kuwekwa katika sensa. Hii saumu ya siku tatu yatoka wapi? Na hii itikafu ya siku saba kwa ajili ya sensa yatoka wapi? Sasa kama jambo halikufunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama jambo halikufanywa na masahaba, wewe utalifanya vipi? Watumie dalili za ujumla, kwa sababu mtu akitaka kuomba dua ili akubalie kwanza ajikurubisha kwa Allah. Hiyo sio sawa, hiyo sio sawa. Haya sitaki nieleze sasa hivi, yataka wakati na kituo, lakini huu ni mfano tu. Kuna mambo mangapi tukhtalifiana sisi, lakini sababu kubwa sisi hatufuati utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, twazua yetu, twataka yetu mingine mbali. Sasa ni lazima farka itakuja. Yule atakayekwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama ana kundi kubwa, huyu atakuwa ndo amefariki jamaa. Na yule atakayeshikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ndio yuko kwenye umoja wa sawa, kwa sababu umoja wake umeungana na umoja wa waliotangulia na umoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumesema hilo ni swali la mwisho au nasaha zimetolewa na mzee wetu. Mimi nasaha hizo nazikubali na ninawaambia kweli wale wasomi wasifarikiane kwa sababu ya mashehe zao au mtu kasoma mahali fulani na ule mahali fulani. Watu waungane wote katika njia moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakayeikamata yupo pamoja na sisi, atakayeiacha kamba hiyo hatumpelekei. Hii kamba haina kunyofolewa nyofolewa kwa vijikamba kamba fulani yuko kule, mpitishie kule, yeye aje akamate. Sote tuishike kamba hii, tusimame pamoja, hakuna kupelekeana kwamba kijinyuzi hichi ukipeleka kwa yule, hiki ukipeleka kwa yule. Kamba tuishike sote, kwe tuifuate. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum. Kwa kuwa sisi tushaswali salatu al-isha, kwa hiyo insha Allah Allah walipe tena.
Swali ni kwamba kwanza, makhalifa waongofu ni wakina nani? Je, aliwaainisha?
Kwa majina yao, na kama aliwaainisha kwenye kitabu gani inapatikana hayo, kwa sababu umetuambia hapo Muawiya naye alikuwa ni khalifa, lakini unapotuambia Khulafa ar-Rashidin wengine wanatuambia ni wanne. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, ulizungumza kwamba katika haya mazungumzo Mtume amesema tufuate Qur'ani na Sunna. Qur'an ni kitabu maasum, lakini Sunna si kitu maasum, haikuwa maktubu. Sasa hiyo sunna sahihi ya Bwana Mtume tutaipata wapi, ilhali Bukhari na Muslim walikuja kuandika vitabu baada ya kifo cha Mtume ndani ya karne ya pili kama sijakosea?
Tuanze kujibu swali la kwanza. Ndugu yetu anauliza, na nitarudia swali yani, ili kama kutakuwa kuna mapungufu yoyote katika maelezo tujue, tuonekane kwamba limejibika swali au halijajibika, yani tupate ule usahihi wa lile swali na jawabu lake. Kwamba umetusomea hadithi kuhusiana na Khulafa ar-Rashidun, kwamba sisi tufuate kitabu na sunna za makhalifa wangu waongofu. Hawa makhalifa waongofu ni kina nani? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja kwa majina yao? Na kama amewataja kwa majina yao, kitabu gani? Mahali gani? Ili nitalijibu kwa ufupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam Rejea hadithi nambari 3000, hadithi nambari 3000 katika Al-Jami' at-Tirmidhi, hadithi sahihi. Mtume swalla salam asema khilafatu nubuwati ba'di 30 sana, mpaka hapo tu. Ukhalifa